Ebana, karibu katika simulizi hii inayoitwa Msela. Hii ni sehemu ya tatu ya hii simulizi iliyoandikwa na mwandishi Lisa Mwala, na mimi Ankojay ninahakikisha ninakusimulia mwanzo mpaka mwisho, lakini tu kikubwa zaidi ni kwamba simulizi hii imekaa kiutu uzima zaidi. Kwa hiyo pindi unaposikiliza lazima ujijue kabisa wewe ni mtu mzima kwa haya mambo kwako wewe, wala hata sio kitu cha kushangaa. Pindi unapoyasikia usije ukasema anko huyu jamani, anko huyu ananitesa mimi. Hayo mambo mimi sitaki bwana. Ukishajiona wewe bwana bado mtoto wewe, kaa pembeni, jua watu wazima bwana. Karibu sana tupate kujua nini hasa kilichoweza kumsibu binti wa kuitwa Kathe. Na kama tukumbuka vizuri katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Kathe anakuta fumanizi la yule msela wake Lance, mpenzi wake yuko na rafiki yake wa kuitwa Lea. Sasa nini hasa ambacho kilichoweza kuendelea kwenye fumanizi hilo? Basi karibu niweze kukusimulia. Langu jina naitwa Ankojay, na hii ni Ankojay Simulizi. Karibu. Kiukweli niliumia kwa sababu nilimtazama Lance naye alinitazama bila hata aibu, tena bila hata uoga. Unajua nilimzaba kibao. Nilimpa kibao kimoja kikali Lance, afu Lance akacheka. Nikamzaba kingine akacheka tena, alafu akaniambia toka kwangu kabla sija kufanya kitu kibaya. Ha. Lea akaingilia kati, eti nyie kuna nini mbona sielewi? Lance akasema huyu atakuwa chizi huyu. Lance aliingia ndani, Lea akabaki pale nje ananishangaa. Lea akaniambia Kathe, kuna nini mbona sikuelewi? Nikamwambia hivi Lea, wewe ndio ulikuwa unasema kwamba huyu ni mshenzi? Lea, wewe ndio ulikuwa unaniambia kwamba huyu kaka ni mvuta bangi, anacheza na wanawake. Imekuwaje uko naye hapa? Sasa nilipouliza hivyo, Lea naye akasema oh, shoga yangu, yani hata sielewi, nimejikuta tu nipo naye, alinitongoza kwa maneno matamu sana, kwa nikashindwa shoga yangu kuvumilia. Ndio hivyo. Ndio shemu wako kawa sasa. Lakini mbona sijaelewa umevaa hivyo na mbona ulikuwa unampiga? Nikasema hivi Lea, unajua umeingia katika vita usijua. Na kuhusu kuvaa hivi nilivyovaa, hii ni nyumba ni ya kwangu. Kwa sina ninayemogopa. Nilitaka kulala, nikahisi Lance hayupo, nikijua kabisa atakuwa ametoka, kwa nilikuja kuangalia ili nifunge geti. Ni hivyo tu. Sasa niliposema hivyo, Lea akaniambia oh, kuhusu kumpiga mimi sijapenda. Nikamwambia hivi, mwambie awe na adabu na umwambie kwa aliyotenda mimi na yeye ni vita tu. Lea akaniambia oh, kuna nini kwani? Nikamwambia mimi ndo naondoka. Tena hapo naondoka msikilizaji, nikiwa nina hasira. Unajua nilichukua simu nikampromoshia matusi yote unayojua msikilizaji. Nikamwambia kamwe siwezi kumrudia mbwa kabisa yeye. Sasa nadhani hata Lance alijibu. Jibu yake ilikuwa ni emoji tu ya kuweza kunitukana. Mimi nilizidi kukasirika ese. Kwanza nilipanda kitandani nikaona kama vile hapapandiki. Nilianza kuzunguka kwenye kile chumba mpaka picha ambayo anavyomfanya Lea kile kule chumbani nilikuwa naivutia picha. Ui! Sijui nikachome moto kile kijumba kenyewe. Unajua niliwaza sana. Nyie sikupata majibu. Nilitoka nje, nikanyata mpaka kwenye kijumba, nikatega sikio lakini sikusikia kitu. Nilizunguka dirisha lingine lakini sikuwa nasikia kitu. Sijui ametiana ndo amepumzika, lakini kwa nini apumzike? Mnajua nilikereka, nikarudi ndani. Nikampigia Naima, hapo nalia kama vile nimefiwa. Naima akaniambia, Dia, kuna nini? Nikasema Lance anataka kuniua mimi. Hivi unaweza kuamini kwamba Lance anatembea na Lea? Naima kwanza mwenye akashtuka akasema, we, unasemaje? Lea yule shoga yako? Nikasema ndo huyo huyo. Anatembea naye jamani. Yaani nimemuona hivi kwa macho yangu utupu kabisa ananyanduliwa. Naima pale akaniambia, Dia, tulia kwanza. Vuta pumzi dia wangu, vuta pumzi, vuta pumzi. Na kweli nikavuta pumzi. Nikasema yani hapa natamani labda nikatie hata kiberiti ile nyumba, potelea mbali. Lea mimi ni rafiki yangu, watoka nitoke. Iwaje anze kutembea naye? Hapo sasa wakati nalalamika hivyo, Naima sasa akaniambia, shoga, huyo Lea huyo ni mchafu. Ni mchafu, mchafu, mchafu. Hivi kaanzaje kutembea na bwanako? Nikasema hata sikuwahi kumwambia kama natoka naye.
Na leo anaonesha kabisa kakolea jamani. Mimi mpaka naumia. Aisee, siku nilalamika. Naima pale kabidi anipoze, akaniambia tulia dia wangu, usioneshe udhaifu kwake, sawa? Nikasema sawa. Tulia bwana, panda kitandani, lala zako, maana anachokifanya sio kama anampenda, anachokifanya tu ni kukuumiza tu wewe. Nikasema na kaniumiza kweli. Yaani Lance kaniumiza kweli. Yaani kama ndo lengo lake kuniumiza na kaniumiza. Yaani kushare yeye mimi na rafiki yangu. Aisee naumia. Yaani bora hata kama angekuwa na mwanamke mwingine okay, it's fine. Anakwenda kudate na rafiki yangu. Kiukweli msikilizaji, hapo Naima alinitia sana moyo. Na Naima akaniambia kwamba kesho atakuja mapema. Nikamwambia okay sawa. Nikakata ile simu. Lakini kusema kweli haikupunguza kitu. Nilitoka nikaenda dining, kulikuwa kuna wine na pombe kali za Kajuna. Nikamimina na kuanza kunywa pale. Nilipiga, unajua sikuwahi kunywa pombe kiasi kile maishani mwangu. Lakini hiyo siku nilikunywa sana, nikalewa zangu njui. Kwanza hata sikuelewa nini kimetokea. Nakumbuka tu nililala dining chini. Nilikuja kushtuka kumekucha. Nimelala chumbani kwangu, nimejifunika vizuri na sikujua hata niliingiaje chumbani. Kichwa kilikuwa kinaniuma, sikwambie mtu. Nikaamka, lakini mkono ulikuwa unaniuma vibaya mno. Viganjani hivi najicheki, nilikuwa nina damdamu na mikwaruzo. Kwa sababu mpaka nikajiuliza imekuwaje sasa? Nikanyakua pale mguu unaniuma vibaya mno. Nikajicheki hivi nina bandage. Nyie. Nimefanyaje na bandage imetoka wapi? Unajua mpaka nikajiuliza, sikupata majibu. Ilinibidi kwanza niende kuoga, nikaoga, nikamaliza, nikavaa, kisha nikatoka sasa kwenda dining. Nikakuta pako pasafi tu. Ilikuwaje? Unajua nikakausha kichwa kinaniuma vibaya mno. Hapo hatari, asikwambie mtu kinavyouma. Mara mlango ukagongwa. Nikasema karibu. Akaingia Naima. Akaniambia shoga uko poa? Nikamwambia hata siko poa ndugu yangu. Ona nimeumia na hata sijui nimeumiaje. Pole au ulilewa, maana kuna muda nimekupigia simu ulikuwa umelewa hatari. Nikasema nilikunywa nakumbuka ndio, lakini sijui hata kilichotokea. Shoga acha pombe dia. Nikamwambia unafikiri napenda Naima? Mimi nilishindwa kulala. Pole, ila fanya kama nilivyokuambia. Alichokifanya Lance ni cha kijinga sana. Na bora hata tu umemwacha. Maana hiki alichokifanya sio kama ni bahati mbaya. Labda yuko hivyo ndo tabia yake, hawezi kutembea na rafiki yako ikawa ni poa hata kama kukukomesha. Hapana bwana, hiyo imevuka mipaka, wewe mpotezee dia. Hata kama unaumia ndio ishakuwa hivyo. Mwenzao anaona huu ni mchezo, anajua kabisa na kuumiza. Sasa wewe unaonyesha kama vile hujali. Nikasema okay sawa. Umesema unaumwa kichwa. Tutoke basi ukanywe supu hiyo. Hiyo ni hangover. Nikasema okay sawa. Kwa pale sasa tukafunga mlango tukatoka. Tukiwa tunatembea tu tukafika kwa mbele. Unajua nilishtuka. Naitwa Kathe, we Kathe. Nikageuka. Alikuwa ni Romeo. Romeo ni mwanaume wangu wa kwanza. Alinifanyaga mambo ya ajabu ajabu, yani haya mpaka nikataka kufa kama mnakumbuka. Nilimtazama nikamwambia una shida gani na mimi? Oh, nimekutafuta sana, kila mtu alikuwa hana namba yako ya simu, kwa mimi nimefurahi kukuona wewe, kwani wewe hujafurahi mimi kuniona? Nikamwambia we. Yaani sijafurahi hata robo. Yaani kwanza nilipomjibu tu pale pale nikaanza kuondoka, Naima alibaki tu amesimama. Nikasema nai, twenzetu bana. Hao wengine hao ndo wale wale tu hao. Hamna chochote hapo. Romeo alicheka sana. Mimi hapo niko speed naondoka na kichwa changu kinaniuma, sikwambie mtu, lakini sina hata habari. Tulifika baa moja hivi iko jirani. Nikaagiza pale supu ya mbuzi, nikaletewa, nikaijaza ndimu pale kama alivyokuwa amesema kungwi naye. Basi nikainywa. Pepsi yangu mwenye baridi, angalau sasa nikakaa sawa. Nikapumua sasa. Naye akaniambia unajisikiaje? Nikasema nina nafuu. Sasa sinywi tena pombe. Akaniambia ulikunywa zaidi bwana, pole, lakini nikasema asante. Akaja pale mhudumu akasema niongeze soda. Nikasema ndio. Na utuambie unatudai shilingi ngapi? Akasema ishalipiwa. Nikasema we mhudumu, nani kalipia hivi vinywaji? Akaniambia mkaka yule pale counter. Mimi nikageuka, alikuwa ni Romeo. Nikasema na hivi yule kaka ana shida gani? Hebu mrudishie pesa yake, mimi wala sihitaji. Naye akaniambia we, unarudishaje mtu kajishaua yeye mwenyewe? Naye akamwambia yule mhudumu, dada we nenda. Kweli yule mhudumu akaondoka. Naye akaniambia kwani nani yule? Nikasema naye yule mkaka ni story ndefu, ila sitaki hata kumuona kwenye macho yangu.
Hapo sasa naye ikabidi aingilie kati, akaniambia shogo, najua sikuelewi. Sasa hapo ikabidi nianze kumsimulia naye. Nikamsimulia, mara Romeo pale akaja naye. Akasema na mimi nataka kuweza kujua sababu nini sababu ni nini wewe kuweza kunichukia mimi wakati mimi nilikuwa nakupenda sana. Nikamwambia toka huko. Unafikiri mimi nimesahau? Ulinitelekeza na mimba? Wewe mshenzi nini wewe? Hapo sasa Romeo akashtuka akasema unasemaje mimba? Ulikuwa na mimba? Nikasema unajifanya hujui? Nilikufuata mara ngapi wewe? Ah, uliniandikia barua hunitaki wewe, ukasema kwamba mimi sio size yako, sina pesa. Nikaona nikuache. Sasa hivi unasema kwamba nini wewe mbona? Mimi kwanza maka nikashtuka nikamwambia barua aliandika nani? Mimi? Sijawahi kukuandikia mimi barua wewe kaka. Ya aina yoyote. Pale Romeo akaniambia barua yako mimi ninayo mpaka sasa hivi. Niliitunza. Hakuna mwanamke niliwahi kumpenda kama wewe. Nisikilize shemeji. Hapo sasa akamuita Naima. Naima akasema yeye niambie shem. Romeo pale akaendelea kumwambia mimi ndo mwanaume wa kwanza kwa huyu msichana. Lakini mambo yalitokea ni mengi sana tukaachana. Au niseme niliachwa vibaya sana mimi. Romeo wakati anaongea hivyo naye akasema lakini wewe vile nimeona unavyoongea nahisi hata yeye pia ana mengi sana kuweza kukulaumu. Romeo pale akasema nitafurahi sana kama atanipa nafasi mimi ya kuweza kuongea naye. Unajua mimi nilimtazama. Baada nikasikia, we malaya nimekukuta hatimaye. Kathe Kathe we mshenzi, ulizani sitokukuta, si ndio? Mwanamke una roho mbaya wewe, mwanamke hasidi na nini na nini. Sijui ni jamani. Alikuwa ni Lea, sijui ananitafuta nini huyu dada. Akanisogelea pale kwa ghadhabu. Sikujua hata mimi nimemfanyia kosa gani au labda sijui ameambiwa nini kuhusu mimi. Romeo ilibidi sasa asimame akaja mbele yangu kunizuia. Romeo pale akauliza kuna nini mpaka leo? Hivi una akili za kijinga? Hivi wewe ukui wewe? Oh, tulia wewe. Huyu mwanamke wako ni malaya sana. Kila mwanaume anamtaka yeye, kila mwanaume si ndio? Hey. Ah, mimi nikasema Lea, wewe unaongelea nini? Oh, hujui si ndio? Uliona na faidi kwa Lance si ndio? Si ni mjomba mmeo yule. Kilichokuleta jana usiku uchi pale nyumbani kwake ni nini? Sasa wakati Lea anazungumza hayo, Nai ikabidi aingilie kati akasema wewe msichana wewe. Hivi unakijua unachokiongea wewe? Ah, kelele wewe malaya mwingine wewe, siongei na wewe. Wewe mjinga nini? Hey. Yaani Lea ana mdomo huyo. Naye akasema we usinipande kichwani. Shwaini wewe. Umeshaachwa nini? Ndio maana una haha kama vile mbuzi yuko kwenye joto. Mimi sio Kathe, mimi naitwa Naima. Sikujui hunijui wewe dada, nitakufumuana wewe. Umetoka huko na kuja kugombea mwanaume? He? Kwanza nicheke kwa sababu huna hata unachokijua shoga. Ungejua ungekituliza tu. Jini mkatakamba wewe. Unatumika tu kwenye michezo ya watu bila hata kujua tu. Unahangaika sana. Huyo Lance anakuchezea tu kama mpira wa kona. Huna jipya. Hebu ondoka bwana, tutolee sisi kelele zako hapa. Sasa Lea alipoambiwa hivyo akaanza kupayuka pale. Oh, unasema nini wewe? Wewe unamaanisha nini? Hey, naye akamwambia sasa sikiliza, kwa taarifa yako Lance ni bwana wangu mimi. Tena kitambo tu nimegombana naye na ndio maana ana haha kuweza kuniumiza roho. Wewe umetumika kama chambo tu, anirushe roho basi. Sasa pale Lea akacheka. Oh, ndo mmekuja na gia hiyo si ndio? Si ndio malaya wakubwa nyie? Hey. Naye akamwambia sikiliza, malaya ni wewe hapo. Unaitumika tu mwishoni unatupwa kama vile nani vikinga chafu iliweza kutumika. Jua tu ya kwamba huwezi kurudiwa tena. Sasa chonde chonde dada, kaa mbali na sisi. Unajifanya na bwana, kaa naye. Ila tujua kabisa kabisa nikimtaka huyo tena Lance wako simkosi popote hapa. Hebu tutokelee hapa. Sasa Lea yale maneno alimuuma. Akajifanya kumshika Nai na akampiga kibao. Ah we, hey. Nai hakuwa nyuma, kwanza alimkaba akamwangusha chini akamwambia wewe, nilikuwa nasubiri muda mwafaka ufike na sikuwahi kukupenda wewe msichana hata siku moja, malaya wewe. Sasa nakunyosha leo. Nyie. Naye alimshushia kipigo Lea. Lea alibondwa. Lea alipigwa. Mpaka Romeo ikabidi sasa aamulie ule ugomvi. Ikabidi amshike naye, akaenda naye pembeni. Lea akasema wewe Kathe, hii ni vita nakwambia, mloanzisha ni ya petroli nawaambieni, na huu ni mwanzo tu. Nikasema yeye nenda we bibi we, unitishi lolote. We kila siku bifu tu za wanaume tangia shule ya msingi, umenichosha bana, hebu hata sikuogopi, nitokee mimi hapa. Sasa Lea akataka kunizaba kibao, nikamdaka, nikamwambia Lea, sihitaji kugombana na wewe. Nina hasira zangu, naomba uniache. Oh, hasira gani?
Hasira gani? Unajisikia sana wewe, kisa uko na jizee lako hilo ni malaya tu. Ukijifanya una pesa unajua huyu mshenzi tu. Nikamwambia okay. Kumbe shida ni mzee wangu ndo anakutoa roho na sio Lance tena. Kumbe unaonea wivu eh? Okay. Nimeshakujua vizuri leo. Sasa pale Lea akataka anizabe, nikanyanyuka nikamkamata. We, nilimpa kipigo na mimi kizuri tu, kipigo kitakatifu. Kwa sababu mimi nilikuwa na hasira naye Lea anatembea na bwanangu japo yeye hajui. Nilimpiga, nilimng'ang'ania mwilini. Hey. Nyie, mpaka Romeo akaja kunishika tena. Lakini naye akamrudia, akampa tena yani Romeo akija kunikamata mimi, naye anamfumua kule Lea. Romeo akaenda kumkamata naye, mimi namtandika Lea vibaya mno. Kichapo cha haja. Kwa sasa Romeo alikuwa na kazi mbili sasa. Lakini bahati nzuri wahudumu wa ile bar nao waliweza kuingilia kati. Wakati huo Lea kachapika na lia kama vile mtoto. Oh, Kathe, nilidhani ni rafiki yangu. Nikasema rafiki wa mimi na wewe umeshaisha ulivyoingia tu hapa na kuanza kunitukana bila hata kosa. Yaani pale pale ndio urafiki wetu mimi na wewe ulipoanza kuisha. Kweli Lea pale akaanza kuondoka zake. Kiukweli nilimuonea huruma. Lakini ndio hivyo. Ilikuwa tumeshashare bwana. Kitu ambacho mimi kusema kweli kiliniuma sana msikilizaji. Romeo akasema kwani kuna nini? Nikasema mwenyewe umesikia kila kitu hapa afu unauliza kuna nini, kuna nini, kuna nini kuhusu nini? Ah, ndio nimesikia lakini acha nisiongee basi. Nikasema okay, vizuri ukikaa kimya. Lakini naomba basi muda nikae mimi na wewe tuongee. Nikamwambia nataka nunulie bia ninywe ndio tutaongea. Naye pale akaingilia kati akasema wewe Kathe, kumbuka ya jana. Nikasema nataka kulewa Naima. Jamani siwezi kabisa kufikiria mimi. Acha nilewe tu. Akaniambia okay. Bia gani unakunywa? Nikasema yoyote. Naye alicheka sana akasema shemo mpe huyo Reds kwanza apambane nayo. Kwa hiyo niliagiziwa Reds baridi nikaanza pale kunywa pale. Romeo alipata muda sasa wa kuweza kuongea. Akaniambia Kate, nilipokea barua yako uliokuwa umeniandikia kwa makaratasi yale yale ulikuwa unaniandikia na mwandiko wako ule ule. Ulinikataa kabisa na kunitukana sana, hiyo kwamba mimi sina maana na sikuridhishi kama mwanaume. Kiukweli niliumia sana, na rafiki yako Leila ndo alikuwa faraja yangu kwa kipindi kile, na naweza nikasema nilikuwa ni mjinga sana. Ulipoanza kunitafuta ndio mimi sasa nilikuwa nimeachana na Leila, maana niliona ni ujinga sana kuwa naye. Nikawa na mwanamke mwingine, lakini hata sikuwahi kukusahau. Nikamwambia nisikilize, mimi sikuwahi kukusaliti wewe. Mimi sikuwahi kukuandikiaga barua wewe kukuacha Romeo. Sawa eh? Lakini nilishangaa ghafla nimekukuta na Leila na niliumia sana. Na nilipojua mimi mjamzito nilikutafuta ndo kanijibu yale mashiti yako yale. Kusema kweli niliumia sana. Ulinipa majibu ya hovyo. Kathe, kusema kweli sikuwahi kujua kama una mimba yangu jamani. Na kama ningejua mimi nisingejibu vibaya, kwa sababu ndani ya moyo wangu wewe ulikuwa ndo mke wa maisha yangu. Kiukweli mimi nisingekataa mtoto. Kwa sasa ilikuwaje hiyo mimba? Unajua Romeo aliponiuliza hilo swali niliinama nikalia sana. Nilikumbuka shida zangu, nikamwambia Romeo, ulinitelekeza wakati ambapo mimi nilikuwa nakuhitaji. Wakati umenitelekeza, Rea kipindi hicho ni rafiki yangu alinipeleka kwa bibi yake akanitoa ile mimba. Ilibaki hivi tu nife, maana mimba haikutoka hata kidogo. Na niliumwa sana. Nilikonda. Mimi nilikuwa ni wakufa tu, nilitukanwa kila aina ya matusi ya kwamba mimi nina ukimwi, sijui nini, lakini yote haya ni wewe na Leila. Na ndio maana nakuchukia sana Romeo. Sasa pale rafiki yangu Naima akaingilia akasema, dia, ameshakwambia kwa nini ilikuwa vile. Ni huyo shoga yako aliyekusnitch. Na ndio maana alivyokusnitch ili apate hiyo nafasi. Sasa pale Romeo chozi likamtoka mtoto wa kiume. Kwanza akanikumbatia. Akaniambia sikujua pamoja na hayo, lakini naomba nisamehe sana.
Nisamehe sana nimekosa. Najua mimi ndo nilikuwa kwanza kwako, lakini bado ujinga wangu sikuuliza chochote, naomba sana unisamehe. Unajua nilimtazama Romeo nikasema, Romeo naomba muda. Okay sawa, nakupa muda kwa sasa. Mimi nipo huku nimeajiriwa, kwa hiyo niko Mbeya. Nikamwambia okay sawa. Kwa tulikaa pale tukiwa tunakunywa na kula, mchana ukatukutia pale pale. Mimi nimechangamka sikwambia mtu. Kajuna bwana alipiga simu kuweza kunijulia hali, nikamwambia mimi niko poa, niko nyumbani. Akaniambia sasa mam, vipi kuhusu shida? Nikamwambia no problem kabisa kabisa. Yaani yeye niliongea na Kiingereza nyie, lakini Kiingereza nyie cha pombe. Kajuna yule mzee sponsor akaniambia okay sawa. Lance yupo? Nikasema sijui mimi. Najuaje habari zake huyo mjomba wako? Malaya tu anabadilisha wanawake kama vile nguo, mimi simpendi. Kajuna akasema kwa hivyo mbona sijai kuona na mwanamke? Nikasema kwa sababu humjui, naomba umuonye. Okay basi nitaongea naye. Nikasema sawa. Basi sikio msikilizaji, tulilewa na Romeo pamoja na shoga yangu Naima mpaka usiku, akatusindikiza nyumbani. Tukalala, yeye akaondoka zake. Kwa mimi niliendelea na chuo huku nikirudi na Naima mpaka maeneo ya kwetu sasa kwa Kajuna. Maana Naima alisema kwamba hawezi kuniacha peke yangu, yaani aliniambia siwezi kukuacha peke yako maana utakuwa unaumia. Lakini pamoja na kuwa na Naima kusema kweli, lakini nilikuwa naendelea na mawasiliano na Romeo. Japo sikumfungukia kwamba nimemsamehe na sikuwa na mahusiano naye kimapenzi, lakini Ignas naye tukiwa nilikuwa nawasiliana naye pia. Lance sikuwa naonana naye kabisa, sikujua alisafiri au ilikuwaje, lakini nilikuwa simuoni. Zilipita wiki kama mbili, Kajuna alikuwa bado hajaweza kurudi. Siku moja nilikuwa zangu home, ilikuwa ni Ijumaa, sikwenda kwenye kipindi kwa sababu nilikuwa sijisikii vizuri kusema ukweli. Naima shoga yangu alienda. Mimi niliamka kwa kuchelewa siku, nikaoga zangu kisha nikapika pale nikaanza kula. Sasa hapo ndipo nikakumbuka juzi yake kwamba niliongea na Ignas na akaniambia kwamba atanitumia pesa lakini hakutuma. Hey, basi bwana, nikaamua kumpigia. Nikampigia simu, simu iliita mpaka ikakata. Nikatuma message, baby, ukiwa karibu na simu nitafute. Message ikaenda. Mimi nikajiendelea zangu na mambo yangu. Mara simu yangu ikaita kucheka, alikuwa ni Ignas, nikapokea. Nikamwambia hi baby, mambo. Nikasikia bonge la sonyo. Msonyo wa kwenda, msonyo mrefu. Unajua mpaka mwenyewe nikashtuka. Nikaangalia simu ni namba ya Ignas. Nikasikia una haya eh? Bibi wako nani? Tena ukome kupiga simu ya mume wangu. Kwa taarifa yako tuko honeymoon. Ignas ameoa, upo? Kama mlikuwa mnadanganyana jua kabisa ameshaoa. Mimi kwanza nikacheka maana na mimi ni timu ya mjini ujue. Nikamwambia he, wewe unahangaika tu bure. Kwa hiyo ndo kakutuma ututangazie au? Kwa nini asitangaze mwenyewe? Oh, atangaze nini wakati nimeshafunga naye ndoa ya kanisani? Unataka matangazo gani tena? Nikasema bibi we, jishikilie, mimi hajaniambia hilo. Kwa hiyo kama unakuja njoo kiustaarabu. Pale pale nikamkatia simu yule dada. Yule dada kuridhika. Naona akaja mpaka WhatsApp akanicheki na picha za maharusi akanitumia. Ni kweli Ignas kaoa tena ndoa kanisani kabisa na shela kabisa mwa. Unajua mpaka nikashtuka. Lakini fresh tu. Sio kama nilimpenda kiivo. Nikaona okay, sio issue, nikamlamba pale block. Lakini ilinikera unajua. Nikawaza nikaona wanaume kumbe ndo washenzi hivi. Kwanza ikabidi nimpigie simu Romeo. Tukaongea, nikamwambia leo tuonane jioni tutoke. Romeo alifurahi hiyo siku. Akaniambia poa, nitakutafuta mapema sana mida ya saa 11. Nikamwambia okay sawa. Kumi pale nikatoka nikaenda zangu saloni. Nikashonea pale weaving langu zuri mwenyewe, nikarudi zangu home. Nikaandaa kigauni changu mwenyewe na kiatu kangu mwenyewe karefu, naenda kudate. Na nilishaamua kuweza kurejesha majeshi na Romeo. Muda saa 11 alinipigia yuko nje ya gate. Nikatoka mwenyewe na kipochi changu begani huyo, nikawa nafunga mlango, mara geti likafunguliwa. Aliingia Lance. Kwanza kiroho changu kikalia pa. Unajua nika panic. Nikafika kama nimepokea vile simu, nikasema nakuja baby, ndo Nafunga mlango, yes love, I love you. Oh. Lance akaniangalia kama vile ananipita hivi, lakini alisimama akaniambia, wewe unaenda wapi? Ha, nyichefu. Nikamtazama nikageuka nyuma nikamwambia, wewe unaongea na mimi au? Akasema, wewe mjinga nini? Unaona mimi naongea na nani hapa? Kwanza baba nikacheka nikasema mie. Nikapiga zangu hatua mbele huyo. Nikaangusha bwana funguo maksudi, nikainama kuiokota. Huku nyuma sasa alivyokuwa anaangalia mzigo, na nilivaa kigauni kifupi hivi. Kisha nikamgeukia nikamlembulia macho nikasema, haikuhusu. Safari za anti yako ni za anti yako, naomba uheshimu Heshima ichukue mkondo wake. Nilipomwambia hivyo huyo nikaanza kuondoka huku natikisa mtako huko nyuma, mtako wa maana. Sikugeuka tena nyuma, nikapotelea kwenye gari ya Romeo, tukaenda zetu mjini kwenye baa maarufu sana. Tulikaa pale na kuanza kunywa. Kipindi hiko nishakuwa mzoefu, napiga bia kama sina akili nzuri, chezea mapenzi wewe. Basi tunalewa zetu. Huku tukipata nyama choma, nimefurahi na enjoy kama vile sina mchu. Yaani nye utazani sina sponsor li mtu mzima la kwenda na mkitambi wake kajuu na ule utazani sijui nini. Ikafika saa moja moja hivi, ukaribu wangu na Romeo umezidi, maana bia ishachukua nafasi kubwa mno kichwani mwangu. Basi tumesogeleana hivi tunapeana madenda, sikwambia mtu. Nikanambia nilikumiss baby wangu, akaniambia mimi pia. Basi akana nibusu, akaniambia leo naweza kukupeleka kwangu baby. Nikamwambia baby why not? Akaniambia okay asante. Basi akawa anazungusha hivi mkono wake kiunoni mwangu ananikumbatia. Tukawa tunapeana mahali mabusu kama njiwa wanalishana. Kuja kushtuka meza yetu imepinduliwa vinywaji. Mwalala. Vinywaji ovyo ovyo vimwagika huko. Tulisimama kumtazama aliyefanya ile tukio, alikuwa ni Lance. Kabla sijasema kitu kwanza akanikamata mkono, akaniambia twende nyumbani. Unajiona wewe kijike, si ndio? Sasa jibu lolote nitakuharibu hiyo sura yako na hakuna hata mtu anaweza kufanya kuamlia kitu hapa. He. Nyie. Mnajua kwamba sikusema kitu? Sikusema kitu. Unaanzaje kusema? Sasa pale Romeo ikabidi aingilie kati. Akamwambia, "Wewe jamaa vipi?" Huku sasa akawa amenishika mkono. Lance aisee alimpiga bonge la ngumi mpaka Romeo akaenda chini. Alafu akamwambia, wewe kaa mbali na mali za watu, boya nini wewe? Nitakutoa kwa Romeo. Sasa pale Lance akaanza kunivuta mimi. Mimi nikamwambia niache. Akaniambia nitakuumiza. Yaani usinijaribu, tembea twende nyumbani. Hapo muda huo msikilizaji, Lance alikuwa amekasirika, jicho nyanya, jicho jekundu, mshipa kwenye paji lake umemtoka, umemsimama hivi hatari, asikwambie mtu. Unajua mpaka niliogopa sana. Alikuwa na nguvu za ajabu hiyo siku. Kwanza nikawa mpole tu. Navutwa kama vile kiroba mpaka nyumbani, akafunga geti kwa ndani. Akaendelea kunivuta mpaka kwake. Akaniambia, wewe unataka kushindana na mimi mwanaume, si ndio? Unajifanya wewe kijike sasa. Unashindana na mimi, si ndio? Utaweza? Nakuuliza, unaweza? Nikamwambia, kwa mimi nimefanyaje? Unaonesha jinsi gani wewe ni malaya. Unaonesha jinsi gani kwamba wewe hujatulia, si ndio? Hivyo hujatolewa mahali wewe. Nini kile unachokifanya hadharani? Kwamba wewe unanyege sana, si ndio? Nikamwambia nisikilize Lance. Lance, una maisha yako na mimi na maisha yangu. Sawa? Sasa wewe shida, wewe unachonifuatafuata mimi shida nini? Umesahau ulichokifanya, si ndio? Umevunja vioo hapa. Wewe umepiga mawe mabati kama vile chizi, hukujua kama una maisha yako. Sasa hivi umekuwa mlevi, umekuwa ni mjinga, mjinga mmoja tu. Sasa acha leo nikufundishe adabu, ujue kabisa kuheshimu wanaume. Mshenzi wewe. Hapo Lance kwanza akafunga mlango wake. Akanichania nguo zangu. Nikajua oho, ashanimiss. Hapo kwanza kiroho kilianza kunikonyota, yani nikawa nafurahi sana. Nikawa nafurahi sasa. Najua kile sasa hapa kinachofuata hapa ni kutiwa. Na ndicho kitu ambacho nilichokuwa na kimisi. Na pia nilikuwa nimepiga red zile lights, pombe yote ilikuwa imeshuka huko chini. Lakini unajua sikuamini. Alianza kunipa pale kichapo cha mbwa koko. Alitoa mkanda wake alinitandika kwenye nyayo. Hey! Nikimshinda hivi ananipiga mapajani, mara kwenye makalio. Yaani nilichapwa, nilivimba kama nini sijui. Nililia sana msikilizaji, pombe yote kwanza ilikata.
Nilitukana lakini kichapo kilinizidi. Nilianza kuomba msamaha, yeye akaongei kabisa. Alinipiga mpaka nikawa nashindwa hata kuweza kunyanyuka. Nimelala tunalia kama sijui nini kusema kweli. Baada ya kunipiga akaniambia sasa subiri uone show. Alichukua t-shirt lake akanivalisha, akachukua na kaptula yake akanivalisha. Hapo sijiwezi, hata kunyanyuka siwezi. Nawezaje kukanyaga kwenye nyayo chini sasa wakati tayari umu zilishaniuma hatari? Alinitandika kwenye nyayo vibaya mno. Alishika simu yake akapiga, kisha akasema njoo haraka. Sasa sikujua mimi mpigia nani hiyo simu kusema kweli. Lakini nilibaki pale nalia kwenye carpet lake pale. Mara message ikaingia kwenye simu yake, akatoka chumbani. Maana alikuwa ananipigia chumbani kwake. Akaenda nje akasema mimi hapo muda mimi nalia tu, yeye akaenda nje. Mara nikasikia sauti zinaongea huko nje. Yule mdada akawa analalamika, oh mimi sitaki sijui Kathy anione, si unajua hilo. Na nilikuwa nakwambia bwana sitaki kuja kwako hapa lakini umeniganda kweli kweli. Mimi sauti gani nilikuwa naijua? Kwa sababu alikuwa kama ni dadangu, ikabidi ninyamaze kwanza kulia. Unajua nilistaajabu, yani huyu anataka kutembea mpaka na dadangu. Aisee, nilichanganyikiwa. Kunyanyuka nashindwa, nilianza kujivuta sasa kuelekea mlangoni. Nao pia wakawa wanaingia ndani. Lance akasema haina noma. Kathy hawezi kukuona. Dada pale akana sema, si yupo huku, bwanake kwani amesafiri, unafikiri akiniona itakuwaje? Lance akamwambia hawezi kufanya kitu, hata kama akiona, kwani kuna shida? Si umekuja tu. Sasa wakati unazungumza mimi niliendelea kujivuta jamani. Hapo naumia vibaya mno. Lance akamwambia karibu basi kinywaji. Yule dada akasema unavyokuaga kimya kama vile huongei, kumbe wewe ni mkarimu sana eh? Lance akawa anacheka cheka pale akasema nakuja. Basi hapo Lance akaja chumbani kwangu akanikuta karibu na mlango, akanibeba mpaka kitandani. Akaniambia nilikwambia mimi ni mshenzi kuliko washenzi wote ulioweza kuwahi kuwaona. Sasa nataka leo uone naweza kufanya lolote muda wote na mahali popote pale. Muda huo msikilizaji, nilikuwa natetemeka. Hapo na hasira plus kipigo nilichopewa, nikasema Lance, kwa nini unanitesa hivi? Kwa nini unaniumiza hivi mpaka dadangu jamani Lance kweli? Lance akaniambia sio dadako tu, naweza kumfanya nitakavyo mtu yeyote yule. Unateswa au unajitesa mwenyewe? Nilikuambia nini? Nilikuambia nini mimi? Na wewe ukafanya nini? Na unaendelea kufanya nini? Si unataka kushindana na wanaume wewe? Aifanya sasa kitu kingine. Pale pale kwanza ilibidi nimshike, nikamwambia Lance, naomba nisamehe. Naomba sana nisamehe, nimekosa. Usinifanyie hivyo, nakupenda sana, naumia sana, najutia sana. Naomba sana unisamehe. Usinitese, inatosha, mimi sirudii. Nafanya uamuzi baby, nakuomba sana. Uwezi wewe ni malaya. Na unahisi kwamba unaweza kushindana na mimi, si ndio? Nikamwambia hapana, tafadhali nakuomba. Ulichonifanyia kwa Lea inatosha. Inatosha baby, nakuomba sana. Hapo Lance akanitazama. Nikamwambia naomba uniambie chochote kile mimi nifanye, nitafanya kabisa na niko tayari kufanya. Niambie baby, nakupenda. Nakupenda baby. Hapo msikilizaji, nilikuwa nalia sana tena kwa uchungu. Alitoka bila hata kusema kitu chochote na mimi sikusikia kitu tena. Mara karudi, sijui hata ilikuwaje. Akaja na dawa ya maumivu za kuchua na za vidonda, maana nilikuwa nimechubuka. Basi akanipaka pale kwenye nyayo. Aliponipaka kwenye nyayo ile dawa, kwa sababu alinipaka sehemu zote, iliuma kwa sababu nilikuwa nimevimba. Akanipa na ile dawa ya maumivu nikanywa, akanifunika, yeye akakaa. Mimi muda wote nilikuwa nalia sana na hakusema kitu, kwa sababu nililia mpaka nikalala usingizi kweli kweli. Lakini nilikuja kushtuka usiku na tetemeka, nahisi kama homa kali, mwili unaniuma na nimesweti, yani kichwani, kichwa kinaniuma vibaya mno, na tetemeka mno, sikwambia mtu. Yes, kumuona, lakini baada ya muda akarudi na kibeseni kama kina maji hivi. Akanilaza chale, akachukua kitaulo, akakamua maji, kisha akaniweka. Kilikuwa ni cha baridi hivi. Akaniwekea kwenye paja la uso. Unajua nilimtazama sura yake. Ilikuwa ina hofu sana, ni kama vile alikuwa na wasiwasi na alichokuwa anakifanya.
Alinipa panado nikanywa, lakini sikuacha kusikia baridi. Natetemeka, mwili ukaacha kuwa na joto, ila baridi sasa ndio lilikuwa la kuzidi. Alitoa nguo zake zote akatoa za kwangu, wote tukawa tuko utupu, akanikumbatia kisha akanifunika na blanketi. Mimi hapo siongei, namtizama tu anavohaha kama vile sijui nini sijui. Kanipiga kumbe alafu ni mwoga. Basi bwana, nilitetemeka kwa muda, naye aliweza kunikumbatia vyema. Nikaanza kuhisi joto na hisi kama na panado hivi ilianza kufanya kazi ya kuweza kushusha ile homa. Unajua mpaka nikapitiwa na kausingizi fulani hivi. Kulipoweza kukucha niliamka, yeye akawa hayupo. Lakini muda huo huo akaja na bakuli la supu. Akaninywesha nikanywa kidogo, lakini nikakataa. Akaniambia naomba unywe. Nikamwambia hapana, sitaki. Kwa nini hutaki? Nikamwambia nataka tu kuondoka zangu, siwezi kukaa hapa na wewe. Wewe usinijaribu, umenisikia? Yaani nitakubadilikia sasa hivi. Kunywa supu ya wewe mjinga nini? Unafikiri sababu ya kioma chako iko ndo nimesahau ujinga wako ulioweza kufanya? Yaani usije ukanijaribu. Kwanza mpaka niliogopa, nilikunywa ile supu haraka haraka. Naye alipiga simu lakini akapokea yeye. Wakawasiliana huku naye akiwa na mshangao, kisha akamwambia naomba niongee naye basi. Akasema kalala, utaongea naye. Cha msingi tu hakikisha kwamba kila kinachotokea chuo unamwambia. Naye pale akasema sawa. Basi mimi nilikaa pale kama wiki. Huku simu pekee nayopewa ni ya Kajuna tu. Na alinihudumia vyema unajua mpaka nikapona kabisa. Lance alinihudumia vizuri. Akaniambia haya, nenda sasa na kafanye maisha yako. Mimi nishamalizana nawe na kuanzia sasa sitofanya chochote cha ajabu. Ila tunakwambia natafuta mwanamke wa kuoa sasa. Unajua mimi nilishtuka, mwanamke wa kuoa tena? Kwa hiyo anataka kuoa. Unajua nilijiuliza mara mbili mbili, akaniambia umesikia? Mimi hata sikumjibu. Niliwaza huyu akioa, kwa hiyo mimi na yeye ndio itakuwa basi tena. Nikamwambia unataka kuoa, akasema yeye anataka kuoa sasa. Nitulie. Na pia nataka kuweza kuhama hapa. Nataka kuhama hapa ili uishi kwa amani na anko. Unajua niliwaza. Nikasema haya sawa. Okay. Akanitikia tu hivyo, mimi nikatoka, lakini nilikuwa kama vile nimepigwa na shoti msikilizaji. Nilienda nyumbani nikampigia simu naye, nikamwambia njoo, naye akaniambia poa. Kweli akaja. Akaniambia kuna nini? Mimi nikamsimulia pale naye yale yalikuwa yamejiri. Naye akaniambia shoga, huyo bwana anakupenda sana. Ila tu usela ndo mwingi. Lakini kajifikiria akaona anakosea na ndo maana akasema hayo. Sasa wewe amua unafanyaje? Nikasema Naima, sijui mimi cha kufanya kusema kweli. Dia, amua moja. Japo mimi nakushauri uwe na huyo mjomba wake huyo Kajuna tu, maana ndo anajulikana. Alafu huyu kaka ndo mjomba wa huyo sponsor huyo ambaye uko naye. Kwa hiyo hutokaa ukaeleweka ukitaka kudate na huyu mkaka. Nikasema Naima, lakini mimi nampenda Lance kiukweli, japo ni mshenzi. Hapo niliposema hivyo naye akaniambia sio lazima kuona mwanaume unayempenda. Dia, angalia maisha. Nikasema okay sawa. Alinishauri sana. Kwa hiyo nikalala naye nyumbani hapo huku tukiwa tunaongea. Kiukweli nilikuwa nawaza sana kwamba Lance anaoa, anahama hapa, kwa hiyo nitamuonea wapi? Na nikikumbuka mapenzi yake ndo nachanganyikiwa kabisa. Da nyie ni muache. Akili haikunipa. Tukiwa tumelala na Nai, nikasikia mlango kama unagongwa. Hapo kumbuka ilikuwa ni majira usiku. Nikamka nikaenda kufungua. Nikajua labda ni kijana kanifuata. He. Labda kuweza kuniona. Nilifurahi kuweza kufungua, kumbe likajuna bwana. Likawa linasema pale, wow baby, nimekuja ghafla, nilikumisi baby wangu. Unajua pale kabini tabasamu kiuongo na ukweli kisha tukaenda zetu ndani. Akaniambia uko na nani? Nikamwambia na Nai. Ah, alikuja kukupa kampani. Nikamwambia okay baby, uko wapi? Yuko wapi? Nikamwambia kwa chumba cha wageni kule. Aya basi twende mimi na wewe chumbani kwetu Nikamwambia okay sawa. Basi kweli tukaingia. Kiukweli tulivyoingia chumbani likataka msosi. Ikabidi mimi nikapike. Akala, tukaenda kitandani kama kawaida. Anataka mapenzi. Nitafanyaje? Ikabidi nimpe. Na tulivyomaliza pale nikakoroma. Mimi nikawa nawaza tu, maana hamu pia ilinijaa ujue. Kulipokucha wiki hiyo tulikuwa tunaanza mitihani sasa ya kumaliza mwaka. Kama wiki inayokuja hivyo. Kwa hiyo nilitakiwa kuweza kusoma sana. Kwa hiyo nikamwaga Kajuna na kurudi kwangu na Nai. Nilisoma sana huku nikiwa ninamwaza sana Lance. Lakini ndio hivyo. Niliamua kuweza kuachana naye maana matukio yake ni hatari.
Kipigo, hasira, kutembea na watu wangu wa karibu, kila nikifikiria najiona kabisa simwezi. Basi mimi nilifanya mtihani kama almost kama wiki mbili nikamaliza. Na baada tu kumaliza Kajuna akaniambia tusafiri mimi na yeye twende safari. Nikasema wapi? Akaniambia Arusha, maana huko tunaenda na Lance anataka kwenda kujitambulisha kwa mwanamke. Mtume, unajua mpaka nikashtuka, Lance kweli ndio yuko serious kweli anataka kwenda kujitambulisha kwa mwanamke? Roho iliniuma. Nikasema Lance anataka kwenda wapi? Akaniambia amepata mwanamke wa Arusha huko, kwa anataka kwenda kujitambulisha oe. Da. Nyie sikuamini. Nikasema kwa lini? Kesho kutwa tunasafiri, lakini Jumamosi ndo mahari. Nikasema hapo, lakini moyoni niliumia msikilizaji. Kajuna akaniambia mbona kama vile hujapenda. Nikasema unajua mimi simwamini Lance kama yuko serious na swala la kuoa. Yuko serious, kaweka pesa zake anataka kuoa, japo nimemsupport kidogo. Na wewe kama anti yake unatakiwa uwepo bwana. Hapo msikilizaji sikuwa na neno. Yaani sikuwa na neno zaidi tu nikasema haya. Kwa hiyo nikaondoka pale nikaenda chumbani, maana tulikuwa tupo sebuleni. Nikaingia chooni nikatoa nguo nikaanza kulia. Hapo najimwagia maji lakini huku nalia. Jamani kumbe ni kweli. Lakini mbona niliamua kuweza kumwacha sasa? Nalia nini? Lakini machozi ya kukoma mpaka Kajuna akaja, nikazugazuga pale kama naoga. Akasema maji baridi hayo, utaumwa bwana kifua. Nikaona okay, ngoja nitoke. Nilimtumia message Naima. Akaniambia dia, mwache aoe, baki na Kajuna wako. Nikasema sawa. Basi kweli mimi nilijiandaa. Kesho kutwa yake tukaanza pale safari na gari ya Kajuna, na Lance ndiye aliyekuwa anaendesha. Mimi nilikaa nyuma, lakini nilikuwa namwangalia kupitia kioo cha mbele kile. Sikuamini, unajua nilimcheki macho yake Lance ni mzuri na dimples yake, kifua chake, uwi, na anavyojua sasa kutia, sasa leo anaenda kuoa. Niliumia, nikajikuta mpaka machozi yananitoka sasa. Tulitembea kupitia Mtera mpaka Dodoma. Kajuna akasema tulale Dodoma, kesho yake tuendelee na safari. Lance akasema poa. Kwa tulienda hoteli alokuwa ameelekeza Kajuna pale, tukaoga na kisha tukatoka, maana Kajuna na safari zake. Walimuita mahali, tukaenda tukaanza kunywa pale. Mimi nilidhamiria kabisa kulewa. Yaani nilewe mpaka nizime. Nilegeza zangu dompo, nilikunywa. Wakati huo msikilizaji, Lance anakunywa bia tu Windhoek. Yuko busy tu na simu yake. Tena alivaa kaptula yake na t-shirt mwenyewe na sandals za kiume. Basi mimi namcheki hivi natamani kuweza kufa ise. Na nikiangalia hivi na mtumbo Kajuna ule, ui, nilitoka kwenda chooni bwana. Nikabaki kule najiangalia tu kwenye kioo. Mawazo yamenijaa sikwambie mtu. Na choo pia msikilizaji kilikuwa mbali na tulipokuwa tumekaa. Nikawaza nikaona okay, ngoja nikirudi. Nikaanza pale kurudi tulikokuwa tumekaa, mara nikamwona Lance anaongea na simu. Nikasimama nikamtizama, yeye alikuwa hajaniona. Lakini aliongea kisha akakata simu. Akageuka akaniona mimi, nikajifanya kama vile naondoka. Kumbe nakotaka kukanyaga ni kwenye maua, hivyo lazima nitake kuanguka. Kwa Lance akaniwahi akanidaka. Akanikumbatia, mimi nilianza pale kulia. Akanitazama kwa macho fulani hivi akanisogelea midomoni. Akaanza pale kuninyonya midomo. Unajua nilisisimka. Hey, nilimjibu mapigo. Akanishika akaanza kunivutia sasa chooni. Ui, nyie asikwambie mtu. Utamu utamu. Yaani hata sikubisha, tukaingia mpaka choo cha kike. Kulikuwa kama korido na kisha kulikuwa kama kuna vyumba hivi vya vyoo, tukaingia kwenye choo kimoja hivi. Nilikuwa nimevaa kigauni. Alinipandisha bila hata kusema chochote. Akasogeza chupi pembeni akaanza kunichezeshea pale. Kwanza akaanza kuchezea na kiarage changu huku tunapeana mate kama vile hatuna akili nzuri. Kwanza nilifumba macho kwa raha, maana Lancelot alijua kucheza na mimi. Jamani, sio wengine wana kiparua parua tu wanakisambaza sambaza. Bebe alinikichezea kwa juu juu, nilikuwa najisikia utamu mpaka kisogoni. Aliacha pale kunichum, akanitazama na mimi nikafumbua macho kumtizama. Macho yetu yalikutana kisha akaendelea pale kunichum, kaka watu huyo. Huku kidole sasa, Mungu we, kikiwa bado kinachezea chezea kisimi changu. Basi alivyoona nimelegea na nimeshaloa vya kutosha, akafungua suruali yake, akanyonyoa pale mguu wake mmoja, akajiseti mwanaume, akaanza kuingiza dudu sasa kunako utamu wake. Nyoka alipenya penya huko kwenye kichwa chake kikipumua pumua vitaratibu. Mara akapeleka kwa nguvu. Mashine kaingia robo tatu, akatulia.
Akanishika hivi chuchu na mikono yake miwili. Nyie, alininyonya mate na mashine iko ndani. Yeah! Utamu niloupata nilikuwa na guguna tumie kwa raha, maana mdomo nao pia ulikuwa uko bize. Bebe alinitia kwa dakika kadhaa, kisha akaniachia mdomo, akaniangalia usoni na mimi nikawa namtizama, huku jicho limemlegea kama vile linataka kuweza kudondoka. Maana nilikuwa nakojoa, nilitaka kufumba macho, maana yenyewe tu yanajifumba. Akaniambia niangalie, nilijikaza nikawa namwangalia. Basi alinipelekea moto, alikuwa ananikuna mahali patamu. Wakati huo msikilizaji, na mdudu wake ndo ananikuna mdudu wake. Sikufumba macho, nilikuwa naitazama sura yake. Jamani, nilikuwa najisikia raha yani. Huyu kaka ataniua mie. Nikajikuta nakojoa kama sina akili nzuri, huku tunatizamana na yeye. Mara nitizame machoni, mara nitizame mdomo wangu. Ana macho mazuri nayo imelegea. Nilijua kabisa na ana feel yani utamu wake yangu. Nikajikuta nasogeza midomo yangu kwenye lips zake. Tulivyonyonyana sasa, huku tunatizamana na kutiana, mimi machozi yananitoka tu. Nilimaliza pale kukojoa, akanigeuza nyuma, akaniinamisha. Basi alinipa mikiki mikiki ya haja, akanigeuzia tena kwake, akanishika shingoni kimahaba, akaninyonya mate, kisha akaninyanyua hivi miguu yote miwili. Yeye akawa katikati, akanipandisha kiunoni kwake. Sasa hapo nilipiga kelele, alininyonya midomo maana aliingiza yote. Sasa alipiga mikiki mikiki, nikamkumbatia shingoni huku yeye ananitia. Jamani jamani jamani, nilikuwa nahisi maumivu lakini raha, yani raha ajabu. Nikaanza pale kutaka kukojoa tena jamani. Nilimpa viuno viuno viuno, akaacha kuninyonya midomo, akaniambia niangalie. Nikawa namwangalia, akaniambia nakojoa bebe. Na mimi nikamwambia hata mimi bebe. Basi bwana, tulikojoleana. Ui, raha ya ajabu. Nyie, nilikuwa na hamu zangu lakini alizimaliza. Hivyo yani, tulinyonyana mate pale kama vinywaji. Tukalishana huku tunasikilizia, tunakojozana, tunakisha kanishusha miguu yangu. Ilikuwa haina nguvu kabisa. Nikaigamia ukuta, yeye akanitazama kisha akasogea kwenye bomba la maji. Akafungua, ni kama vile alitaka kuweza kunawa lakini akagaili. Akafunga ile maji, akashika mashine yake na kisha akairudisha kwenye sururu yake. Kwanza akanibusu midomoni, kisha akanitazama. Akatoka chooni, hata hakuniambia kitu. Nilitamani kuweza kumkimbilia mjue. Mapenzi yashanilevya, na muachaje? Alafu ndo anaenda kuoa. Sikujali cha Kajuna wala nini. Niliweka vizuri chupi yangu, nikashusha gauni, nikatoka mbio mbio. Nikamwita Lancelot. Yeye alikuwa hatua nyingi tu mbele. Alinisikia lakini hakugeuka, ila akasimama. Nikaita tena, Lance please. Hapo sasa ndo akageuka. Akanitizama, nikawa nishamfikia. Nikamwambia nakupenda sana. Lance akaniangalia hapo kusema kitu, nikamsogelea sana kisha akarudi nyuma kama hatua kadhaa. Mara nikasikia, vipi hapo? Nyie kuna nini? Lance alinitazama mimi, nilishtuka, alikuwa ni Kajuna, kasimama pembeni yetu, nikamtizama muda huo machozi yananitoka. Uzuri kulikuwa kuna giza. Lance hakujibu, mimi nikasema kuna kidudu kimeniingia jichoni. Ndio nikamwona Lance hapa, nikamkimbilia nimuone, anipulize kinaniuma. Kajuna akasema, Lance hebu mpulize anti yako. Unataka wiki pofu? Lance kweli akanisogelea, akasema jicho gani? Mimi nikamtizama huku nalia. Akaniambia hili hapa, nikamuonyesha. Akaniinamia, maana yeye ni mrefu kwangu. Akaanza kunipuliza pale. Nikajifikicha fikicha, nikamwambia tayari nahisi. Likajuna likawa limenisogelea nalo. Oh, pole, ndo umelia hivi. Nikamwambia ndio, ndio linauma jicho. Basi pale akaanza kuondoka sasa. Lance alianza kuondoka. Kajuna akaniambia mbona umechelewa sana chooni? Nikamwambia nilikuwa naongea na naye. Alikuwa anauliza mambo ya chuo na si unamjua tena yule story nyingi. Nikamwambia eh. Vipi? Je, unaenda wapi kwani? Ah, naenda chooni. Naomba basi unisindikize mke wangu, nimelewa sana ujue. Nikamwambia sawa. Kwa sasa pale nikamsindikiza mpaka nje ya choo. Nikasimama pale nikawa nawaza kile kilichotokea. Bado miguu ilikuwa haina nguvu. Na kila nikikumbuka najisikia raha sana. Kajuna alitoka chooni. Akatoka akiwa anafunga funga suruali. Tukarudi tulipokuwa tumekaa, nikakuta Lance amekaa, nilimtazama naye alinitazama tu. Nilimtamani na kumtaka tena kwa sana tu. Nikamtizama Kajuna na mtambi wake ule. Si enjoy wala nini. Niko na mtu mzima wakati mimi namtaka yule kijana wa kazi. Nilijikaza. Kajuna alilewa sana ujue. Hadi kumshikilia hivi. Basi Lance alimshikilia mpaka kwenye gari, kisha akatuendesha mpaka hoteli. Kusema kweli mimi palikuwa pakaliki, nilikuwa najigeuza geuza tu huku na huko. Hapo likajuna linakoroma kama vile gari bovu. Nikaona cha kufia nini? Nikanyanyuka, nikanyata, nikatoka nje huyo mpaka room ya Lance.
Nilifungua mlango, ulikuwa umefungwa, nikagonga taratibu. Lance alikuja kuweza kufungua. Akaniona kwamba ni mimi, kisha akaacha mlango wazi, mimi nikaingia ndani. Kulikuwa kuna moshi mwingi sana. Unajua nilimtazama, akaniambia unataka kukamatwa wewe. Nikasema nimeshindwa kulala. Mimi Lance nakutaka wewe. Akanisogelea pale, akaniambia unanitaka si ndio? Nikamwambia ndio. Okay, mwache anko njoo kwangu. Unajua kwanza mimi nilimtizama. Akaniambia vipi, unaona kama unitaki wewe? Nakutaka Lance, nakutaka. Unajua lakini haiwezi kuwa ghafla hivyo. Unajua ni mwanamke umenifanya mimi kama toy, si ndio? Sababu sina pesa na ndio maana, au kisa ni nini? Kama unanipenda kama unavyosema, kwa nini mimi na wewe tuko pamoja? Mimi nikamwambia nakili, nilichagua chuo baby, nilichanganyikiwa na ndio maana niko hivyo. Okay. Ndio hivyo sasa, umechelewa, mimi naenda kuoa. Na nilichokifanya leo ni kukuaga. Ah no baby please, hujaniaga vizuri. Hatuja enjoy, naomba usiniache. Kwa hiyo wewe kwangu shida yako ni nini? Unataka ndudu tu, si ndio? Sio ndudu tu, ila wewe ndo shida yangu. Kweli eh? Kwa hiyo hata nisipokutia fresh tu. Ndio. Hapa akanivuta na kunibusu. Akaniambia najua unachokitaka kwangu. Wewe mwanamke, acha sasa nikupe. I say nilijuta, maana nilipewa haswa usiku huo kama vile ndo ilikuwa hailali. Yaani sijui nikwambiaje. Yaani kidogo tu imo. Yaani nilitiwa mno mpaka muda mrefu, mpaka saa 11 asubuhi. Nipo nasulubiwa tu na yeye. Yaani kupumzika tu imo. Nililia kwa raha mpaka kwa raha. Kisha nikaomba po, maana nilijua kabisa Kajuna ataamka. Akaniacha. Nilitoka na chupi nilimwachia mie. Mie huyo mbio mbio mpaka chumbani kwa Kajuna. Hapo nimeachia miguu kama vile nina gonjwa la zinaa. Kwa sababu chini kulikuwa kuna uma hatari asikwambie mtu. Nilinyata taratibu kuingia ndani. Nikakuta bado Kajuna na koroma kabisa. Basi niliingia chooni nikajipiga pale maji baridi, mara Kajuna kaniita. Akasema, Kathe, mbona tuli kitandani, uko wapi na ulikuwa wapi? Kiukweli mimi nilishtuka. Nikatoka pale nikasema tumbo lilikuwa linaniuma baby, nilikuwa na hara. Akasema oh pole baby, ni nini sasa? Nikamwambia sijui. Oh pole basi, njoo ulale kidogo, safari saa 2 tutaanza. Nikasema sawa. Basi kweli nilipanda kitandani, lakini kusema akili yangu kwa muda huo I say ilikuwa kwa Lance. Yaani kama vile nilikuwa nimetiwa ndimu ama pilipili sasa. Nilikuwa namwanza Lance hatari. Nilimwangalia yule Kajuna, naona kabisa yani kama vile mbuzi kubwa tu limelala pale kitandani. Nilikuwa na uchovu, sikuchelewa kupitiwa na usingizi. Nililala fofofo mpaka nikaja kuweza kuamshwa na Kajuna. Nilishtuka nikasema saa ngapi sasa hivi? Akasema saa 4 baby. Niliona kama vile umechoka sana. Labda hujazoea safari ndefu, kwa nikakuacha kidogo ulale. Nikasema naamka niko sawa. Akaniambia okay sawa. Kwa upande niliamka sasa. Lakini bado nilikuwa nina maumivu. Nilienda kuoga kisha nikarudi, nikamkuta Kajuna na Lance pale. Basi mimi moyo wangu lilipuka kuweza kumuona. Alikuwa amevaa tracksuit. Basi mbele hivi imejichora. Imejichora mjoka wake huo hatari. Unajua nilimtazama naye aliweza kunitazama kiwiziwizi. Kiukweli nilijisikia raha. Nilitamani kama nimkumbatie lakini nilijikaza. Kajuna akasema twende basi nje, anti yako avae. Lance akasema sawa. Kweli walitoka, mimi pale nikawa nawaza nivae nini ili nimtege mpaka changanyikiwe mkaka. Nikachukua kigauni changu mwenye fulani vikifupi cha mpira nikakivaa, na kijisweta changu mwenye na sehemu za matiti zilikuwa ziko wazi sana. Basi nilifurahia mwenyewe kuona sasa najua hapa naenda kumtega huyu mkaka. Nilimaliza pale nikatoka kwenda kunywa supu, japo bado nilikuwa natembea kwa shida kusema kweli. Niliwakuta wamekaa restaurant. Basi nikaweka pale pose nikakaa kiupande. Nikamtizama Lance naye akanitazama akatabasamu. Kwanza nikamsonya maana nilijua kabisa anafurahia uharibifu wake. Basi pale nikaagiza chakula nikala. Kajuna akaniambia basi ngoja nikachukue mabegi wakati unamalizia kula. Nikamwambia poa. Basi akaondoka. Mimi kusema kweli nilikaa vibaya mpaka chupi ikawa inaonekana. Lance akaniambia nikikukamata safari ijayo hadi damu zikutoke, endelea tu. Mimi kusema kweli nikacheka nikasema anti yako mimi uniogopi? Akasema anti eh? Nikasema ya. Akacheka pale mwenye Lance. Sasa Kajuna naye akawa anarudi.
Nilimaliza pale kula, vikanunuliwa pale vinywaji. Msikilizaji, safari ikaanza. Aliendesha Lance kama kawaida. Mimi nikiwa niko nyuma basi namwekea kila pozi, yeye ananiangalia. Mara kwa mara alikuwa ananiangalia. Basi tulitembea tukaingia Arusha majira usiku siku hiyo. Hata Kajuna hakula. Lakini mimi nilikuwa na mawazo sana kwa sababu najua tulichoweza kukifuata huko. Kesho yake ilikuwa ni Jumamosi, sasa ndio siku yenyewe. Mimi nilikuwa kama vile mgonjwa kabisa, msikilizaji. Tuliweza kujiandaa maana tulifika hoteli na kisha tukaanza kutoka sasa kwenda huko kwa ajili ya kuweza kutoa mahari. Tulifika kwa kina huyo mwanamke, kina Lance pale wakajitambulisha. Kweli bwana, huwezi amini. Walitoa mahari kisha mwanamke akaletwa pale sasa kwa ajili ya kuvalishwa pete. Ndipo na mimi nikamuona. Mashallah, binti alikuwa ni mzuri, kaumbika, mweupe, hana kipele hata chunusi. Moyo kwanza uliniuma na kunisuta. Maana nilijijua mimi ni mzuri, ila niliona kabisa simfiki yule mwanamke aliyekuwa anaitwa Camila nadhani. Basi tuliendelea kula pale na kunywa, mimi nikiwa na kunywa sana kwa sababu ya stress zangu na Lance nilikuwa namwaza mno. Alafu Lance alikuwa poa tu, japo muda mwingi alikuwa ananiangalia mimi nafanya nini. Kwa tulikaa pale mpaka mida ya usiku. Wale ndugu walitukatalia kwenda hoteli, wakatupatia nyumba pale pale. Mimi nilikuwa sina maongezi na watu walilewa sana, akiwemo Kajuna. Yeye akawahi kwenda kulala, mimi nilibaki pale na wengineo. Lakini waliendelea kuondoka, nikabaki mimi mwenyewe garden pale na kunywa mwenyewe. Mara nikasikia vicheko. Niliposikia vile vicheko ikabidi sasa nisimame. Nikasimama kwenda kuangalia. Nikaona ni Lance na mwanamke wake. Tena wamekumbatiana, mwanamke anacheka sana kama vile anatekenywa. Aise, nilikwazika, nikawafuata, nikasimama pembeni yake. Alikuwa kwanza kuniona alikuwa ni Camila. Akasema, "Auntie, hujalala bado?" Kwanza nikamtizama nikasema, sijalala. Nini shida na huyo mume wako? Oh, okay. Nakuja basi, ngoja nikachukue wine ndani na wakuta. Nikasema sawa. Kwa aliondoka ile Camila. Mimi nilimzaba bonge mkibao Lance. Lance akaniangalia akaniambia, hivyo una kichaa nini wewe? Nikamwambia unafikiri sifa, si ndio? Unajiachia, unaniumiza, hujali, si ndo manake? Siku nzima nakuona tu. Ha? Sasa shida iko wapi? Kusema hujui? Usulu unaniambia nikuangalie. Nikamwambia hivi ulikuwa na maana gani wakati unanitia? Hebu sikiliza, tuko kwa watu ujue. Nikamwambia nisikilize Lance. Tafuta muda uwe na mimi, yani vinginevyo nitakuharibia. Yaani nasijali wala nini wala nini, unanijua Lance. Pale pale msikilizaji, nilianza kuondoka. Camila kumbe alikuwa anarudi. Akasema, "Auntie, mbona unaondoka?" Nikasema anaenda zangu kulala. Ah, sawa. Basi mimi moja kwa moja nikaenda chumbani kwa Lance, nikamtumia message, nikamwambia nakupa dakika hizo 5 uwe chumbani kwako. Yaani sitaki ujinga, nishachoka na michezo yako hiyo kama mbwai mbwai tu. Msikilizaji, haikupita dakika 5 Lancelot huyu hapa. Aliingia pale na akafunga mlango, akanishika, tukaanza kupeana utamu. Unajua nilishangaa, na wakati nilijua kabisa atanipiga, tulitiana haswa tena kimahaba kabisa. Akaniambia sasa sisi tunafanya nini? Nikamwambia nikuulize wewe. Imenibidi nifanye hivi kwa sababu yako. Unajua uncle alinisema sana kwamba ulimwambia mimi ni muhuni, lakini najua mimi nakupenda wewe. Sasa nataka uamue kitu kimoja. Achana na uncle na mimi naachana na huyu dem. Tuwe pamoja. Na mimi nitakuoa muda huo huo endapo tu ukifanya haya maamuzi. Nikamwambia kweli? Akasema ndio kweli. Nikamwambia okay sawa. Kwa pale sasa tukarudia mechi tena mpaka tukaja tukapitiwa na usingizi. Tulikuja kuamshwa na hodi mlangoni. Alikuwa ni Camila, anasema baby fungua, baby. Baby fungua fungua. Unajua mimi mpaka nikamtizama kwanza Lance. Nikakagua chumba hakuna cha kabati wala choo. Unajua nilikurupuka. Kucheki kitanda hakina uvungu. Nikasema leo ndio basi. Camila akasema baby mbona hujibu naingia, maana kitasa hiki ni kibovu hakifungi na funguo. Mtume. Hapo nilikuwa natetemeka hatari, itakuwaje sasa? Mama we, tumekwisha hapa. Mimi nitaambia nini watu? Sasa Lance alikimbilia mlangoni akafungua mlango kidogo. Mimi nilikuwa nimelala chini upande mwingine wa kitanda kama nyoka. Nikasikia anasema baby, nilikuwa nakupigia hapa, huwezi kuamini. Camila, oh kweli, hata sijashika simu baby wangu, basi fungua niingie. Hapo sasa akashafungua mlango kidogo. Ye kama kawa anachungulia hivi nje. Lance akasema basi naomba kwanza kanaendelee maji ya moto, nataka kuoga maana najiona kabisa nimesweat sana, kwa sitaki kuonekana nikiwa hivyo ukweni. Camila akasema okay sawa babe, basi usifungue mlango. Lance akasema hujaona bwana niko kwenu bwana. So unajua mimi niko kwenu. Sitaki ndugu zako wahisi mambo mabaya.
Hebu naomba kaniandalie maji. Sawa, mimi sijavaa nguo, nataka ndugu yako pia aone iwe skendo, nionekane kama sina adabu kwenu. Ah, baby bwana wote wamelala, mbona baby mimi natamani hata nikukumbatie. Kwa nini una wasiwasi na nini wakati una mimi milele? Na utanikumbatia vile unavyotaka. Mimi sina kuoa wewe, shida iko wapi? Unashindwa kuvumilia bwana. Ah, no baby, ni kwamba tu tujawahi hata pia kukumbatiana kimahaba na ndio maana nimemiss. I say, naona kama vile unielewi Camila. Nitakuchukia sasa hivi. Maana naenda kuoa mwanamke asiyekuwa ananisikiliza. Sasa tutaishi kweli mimi na wewe? Hapo sasa Lance alikuwa amebadilika. Akamwambia mimi nakwambia wewe umekazana na B, kwa nini? Sipendi mwanamke asiyenisikiliza hata kidogo. Ah. Pale pale sasa akataka kufunga ule mlango. Camila akasema samahani baby, basi naenda kukuandalia maji. Lance akasema andaa kisha weka bafuni. Utanikuta huko. Ah, okay sawa baby, naomba nisamee, lakini kwa hili ni sababu tu na kutamani tu mume wangu. Lance hakumjibu, akafunga mlango akanijia akaniambia okay baby, haya vaa basi uende sawa. Nikamwambia ukioga ndo unalala na mwanamke wako? Ah, silali naye bwana, I promise you. Na kwanza nimeshachoka kinoma. Ila wewe sitaki ulale tena na mko wangu. Nikamwambia sawa. Okay sawa. Lakini kumbuka maongezi yetu. Tunatakiwa tufanye maamuzi sawa, hata kama ni magumu. Nikamwambia okay sawa. Wakati huo msikilizaji, nilikuwa navaa zangu nguo na hata chupi pia sikukumbuka kuvaa. Lance akatoka akaangaza pale na kisha akaniambia na mie nitoke. Nikatoka mbio mbio kuelekea chumbani kwetu. Huku naweka nywele zangu vizuri. Nilimaliza pale korido ya upande alikokuwa Lance, nikaingia sasa korido nyingine sasa ya nyumba. Unajua nyumba sijazoea sana. Kwa hiyo nikajikuta tu nimetokea sebleni. Ui! Sasa wapi aliko Kajuna? Yaani nilijisemea mimi mwenyewe na kulikuwa kuna giza, mara taa zikawasha, unajua nilishtuka. Na hapo viatu nilikuwa nimebeba mkononi. Alikuwa ni Camila sasa yuko mbele yangu. Akaniangalia kama vile ananihisia kitu hivi, lakini akasema anti vipi? Nikamwambia nataka maji ya kunywa. Oh, sasa mbona umeshika viatu mkononi? Nikamwambia sijaona ndala. Kwa nikavaa hivi, lakini nikaja kugundua kwamba naamsha watu, vina kelele, ndio maana nikaamua kuvivua, lakini nikavishika mkononi. Bana, naweza nikapata maji. Hapo msikilizaji, naongea haraka haraka. Camila akasema yapo huku njoo. Kweli nikamfuata akanipa maji. Na kweli nilikuwa na kiu. Nilikunywa kama vile bilauri tatu hivi, nikamwambia asante. Basi pale nikaanza kutoka. Mara Lance naye akawa anaingia jikoni akiwa na t-shirt pamoja na bukta yake. Alivyoniona tu kwanza akashtuka. Mimi niliminyia vijicho. Hakunisemesha, lakini Camila akasema baby, auntie alikuwa na kiu kweli kweli, akaona tu afate maji jikoni. Hapo Lance akanitizama akasema oh, pole auntie. Nikamwambia asante. Na mimi hapo nikajifanya kama sasa namuuliza, nikamwambia na wewe mbona hujalala mpaka sasa hivi? Camila alivyokuwa na kiherehere si akajibu, ah, nataka kuoga kwanza bibi wangu. Huko akawa anamkumbatia na mbusubusu. Jamani nilikereka. Camila akawa anasema auntie, unajua bibi wangu huyu mzuri. Anamsifia nani hapo sasa? Anamsifia Lance. Unajua mimi nikamtizama afu nikacheka, nikasema sijui kwa sababu sijawahi kumzingatia, kama unavyojua mimi ni auntie yangu huyo. Bwana mzuri sana, mimi nampenda na nina mpango sijui kumzalia watoto wengi, najua atafanana sana na yeye. Mimi nikamtizama Lance, muda huo kajikumbatisha na yeye. Yaani ufala kweli yani. Nikasema oh, basi itakuwa njema sana eti Lance. Hapo nikawa namuuliza Lance sasa. Yeye akasema tu ya itakuwa poa sana. Kwa kuwa kina Lance wengi. Nikasema okay, haya, kila la heri katika kutafuta hao watoto wenu. Mi huyo nikaondoka zangu, lakini hapo nikiwa nimewaacha wenyewe wanashikana shikana. I say nilikereka. I say nilikereka sana. Nikashika simu nikatuma message nikaandika, wewe nijaribu tu Lance, unachokitaka utakipata, mimi nakwambia. Kumbatia kumbatia tu huyo mshenzi mwenzio. Sasa hapo nadhani simu hakuwa nayo kwa muda huo. Kwa mimi nilitembea mpaka kwenye chumba cha Kajuna, lakini cha ajabu unafungua ule mlango haufunguki. Inaonyesha kama vile ulifungwa kwa ndani. Nikagonga lakini Kajuna hakufungua. Nikagonga tena akaja Camila tena akasema vipi? Nikasema poa. Mbona unagonga? Nikasema nahisi kama mume wangu kajisahau kafunga kati mimi nimekuja kunywa maji. Ah, umetokea humu ukamwacha? Nikasema ndio. Auntie no, hajalala huku mbona? Alihama muda mrefu tu, yuko nyuma ya nje, yupo nje kule. Ui, nye kwanza hapo nikashtuka. Kwani umesahau au hukuwepo kabisa chumbani ndio unarudi sasa hivi? Nikasema unamaanisha nini? Anakuuliza wewe sasa. Nikasema sijakuelewa point yako. Sikia nikwambie auntie, mimi na akili sana. Usinione kama vile mjinga, unachofanya sio poa kabisa na ni laana kabisa, sio? Nikamwambia sijakuelewa, unaongea upumbavu gani? Mbona zunguka zunguka, hebu niambie nikusikie.
Najua kuna kitu kati yako wewe na mchumba wangu. Nimekuona unavyomwangalia ni kama vile unamvua nguo na macho yako hayo. Kila ukimuona na mimi unakuwa kama vile una uso fulani wa chuki, kama upendezwi na mimi. Sasa dada, nikwambie kitu, Lance ni wa kwangu na wewe una zee lako, pambana nalo, upo. Kaa mbali na Lance. Unajua kwanza mimi nilishtuka kwanza, lakini unajua nikabidi nijikaze, nikamwambia hivyo wewe una kichaa si ndio? Unanionea wivu hadi mimi? Kwani Lance mwenyewe anasemaje kuhusu wivu wako juu yangu? Hivi una kichaa wewe mwanamke? Na ulivyo hivyo mzuri maskini, lakini unaona kabisa yani hujiamini kabisa. Yaani unaropoka ropoka tu. Sasa nitamueleza huyo mwanaume wako huyo namna unavyonitukana mimi anti yake. Mwambie, lakini tujua kabisa mimi nini? Mimi namwambia mume wako jinsi gani wewe unamtamani anko wake. Nikasema okay, mwambie alafu tuone nani atapoteza kati yangu mimi na wewe. Mjinga nini wewe? Unajua nilianza hadi kupiga hatua, lakini nilikuwa nina wasiwasi sana. Huku akimwambia Kajuna sasa itakuwaje? Unajua niliwaza namna ya kucheza ile game, lakini nilishindwa. Nikaona okay, hapa sasa nimwambie tu kwanza Lance. Nilinyosha chumbani kwake nikajifanya kama vile kugonga. Lance alikuwa ashaoga, akasema ingia, nikaingia. Akasema babe, umeamua kurudi? Nikasema usiwe hivyo, mimi silali na yule mwanamke. Sasa hapo Lance akawa elewi mimi nilichomjia hapo, kwa akawa ananisogelea. Na hapo ipo kifua wazi. Unajua nilimtazama nikamwambia sikiliza, mimi sijali hilo. Sasa kuna nini? Sasa kipindi tunazungumza nikahisi kama kuna mtu mlangoni, maana nilikuwa nahisi ananifatafata Camila. Nikasema sikiliza Lance, unajua kiasi gani mimi na wewe tunaheshimiana. Lakini anapotokea mwanamke wako na kuanza kunishutumu mimi kwamba eti mimi nakutaka wewe, hii inaniumiza sana ujue. Nilikubali kuja kukusindikiza huku kwa sababu najua ni kiasi gani tunaheshimiana, lakini mwanamke wako ananisema mimi mambo ya ajabu ajabu. Siwezi kuvumilia kabisa. Kwa sitaki kubaki hapa hata kwa sekunde, nataka kuondoka. Sasa wakati naongea hayo, Lance alikuwa hajanielewa. Lakini akasema sijakuelewa, kwani nini kimetokea? Muda huo sasa Camila akaingia. Oh baby, nilikuwa namtania tu auntie, lakini naona kama vile nimekasirika kweli. Auntie yangu akaniangalia pale. Mimi nakuita auntie kwa sababu ya heshima, lakini kuuhalisia wewe ni mdogo wangu, si ndio? Nikamtizama. Sisemi kitu. Mimi nilikuwa nakutania tu, wala hata sikuwa serious. Hapo mimi msikilizaji nimesha mind, nimeshakasirika. Maana nilijua kabisa analeta drama huyo. Nikamwambia utani? Hivi mimi na utani na wewe? Si ulisema unaenda kumwambia Kajuna wewe? Vipi, mbona bado hujaenda? Wewe kuniambia mimi kwamba natamka Lance ningekuwa namtaka, angekuja kukutolea mahari. Sasa hapo mimi nazungumza hivyo, Lance ikabidi aingilie kati, akasema hebu nyamaza kwanza kasa. Nataka kumsikia huyu mwanamke. Nini anaongea? Baby, mimi nilikuwa namtania tu auntie. Okay, ulikuwa unamtania nini? Nilikuwa tunamwambia tu ya kwamba anakutaka na anachukia kuniona mimi na wewe. What? Yaani wewe umefikia huko? Camila, serious? Una shida gani wewe mwanamke? Kwa mimi auntie yangu ananitaka mimi, si ndio? Sasa mwanamke umeboa sana wewe. Kiasi kwamba sasa sitaki hata kukuona. Na kwa hili inaonyesha kabisa mimi na wewe hatuwezi kuishi kama unaanza sasa kutukana mpaka ndugu zangu, ni wazi kabisa wewe unifai. Na nikiamka asubuhi naweka hili wazi kwa ndugu. Huu chumba na umeishia hapa. Baby no baby, nilikuwa namtania kweli tena Kathe, naomba sijui umwambie, nilikuwa mimi nakutania tafadhali. Akamwambia wewe. Hapo sasa Lance akakaa kimya, kusema kitu zaidi tu alivaa nguo zake na kuanza kutoka nje. Camila ilibidi anifuate mimi kwamba mimi nikamwombe msamaha. Mimi nimetulia tu. Nikaona cheki tu kama lile movie, yani kama movie fulani vile ya Kihindi. Lance alikuwa anafungua gari la anko wake. Naye pale hapakuwa na geti, akawasha gari akaondoka zake. Camila akanifuata, najua kinachoendelea, mimi sio mjinga nakwambia, nitahakikisha ukweli huu unajulikana. Mimi kwanza nikacheka. Nikacheka nikaondoka zangu, lakini nilikuwa nawaza sana. Nilienda kwa Kajuna, sponsor wangu, alikuwa kalala akajiachia mwenyewe kama vile kiboko mtoni linautajua. Nikajilaza na mimi pembeni yake, message ikaingia kwenye simu yangu. Alikuwa ni Lance, akasema nakupenda Kathe. Mimi nikamwambia uko wapi? Hoteli. Itakuwaje kwa hiyo? Sijui. Ila tusirudi nyuma wakati huu. Nimeshaweka akili yangu kwako. So mimi na wewe tu sasa hivi.
Babe, una uhakika? Huwa sikudanganya mimi. Niko tayari na hata kama wewe hauko tayari, nitakufanya uweze kuwa tayari. Unajua kwanza nikajikuta na tabasamu, nikamwambia okay, lala baby, kesho nayo ni siku. Na okay sawa. Kiukweli nilijiuliza mbona kama vile tumechachuka ghafla, yani mimi na Lance. Sasa hii itakuwaje? Lakini tunapendana. Unajua nikajiuliza, je, niko tayari kuwa naye kwa sasa na kumwacha Kajuna? Kajuna atasemaje? Wazazi wangu wanavyomuelewa Kajuna itakuwaje? Unajua niliwaza, nikalala zangu pale. Asubuhi tuliweza kuamka na Kajuna tukaoga na kisha tukaja kuweza kuitwa kwamba chakula tayari. Kwa tulienda kula na nilivyomaliza Kamila aliniita. Niliweza kumfuata kwenye chumba alichokuwa analala Lance na Kamila akanitupia chupi na hereni niliyokuwa nimevaa jana yake. Ui, nyie sikuona kabisa kama imetoka. Kanitupia vibanio vyangu vilikatika katika nywele wakati wa vurugu vurugu na bebi. Akaniambia una cha kusema baada ya hili? Nikamwambia ni nini? Yaani bado unauliza? Najua jana ulifanya mapenzi na mchumba wangu na vithibitisho ni hivi hapa. Sasa namuita mumeo aje aone uchafu wako, mwanamke unalaana wewe. Unafikiri nilikuwa sijui nini kimetokea? Nilisimama mlangoni kwa muda nikaona kila kitu. Sasa pale akachukua simu yake akanionyesha kweli ni mimi na Lance tulikuwa tunatiana kama vile hatuna akili nzuri. Kumbe aliona bwana na kumbe alirekodi, hatukuzima hata taa. Ui nyie. Akasema nakwambia utaona mimi na wewe nani sasa atapoteza, malaya mkubwa usiokuwa na haya, unakula kuku na mayai yake. Hapo sasa mimi msikilizaji nilikosa pause. Kwanza nilitingwa, mara Kajuna naye akawa anaingia. Akasema vipi warembo, mbona kama vile amko sawa, kuna nini? Ah, afadhali hata umekuja, kuna jambo mimi na wewe tunafaa tulijue, ni kuhusu huyu mkeo na anko wako. Akasema huu msala. Hapo msikilizaji nilikuwa natetemeka. Nikasema Kamila, naomba usimshtue mume wangu tafadhali. Oh, ni nini jamani? Ni nini? Unaogopa eh? Nikasema Kamila, mimi na wewe ni wanawake. Naomba tuongee mimi na wewe kwanza. Ah, umejua kwamba mimi mwanamke mwenzio leo eh? Kajuna sasa ikabidi aulize, jamani kuna nini hapa? Mbona siwaelewi? Mke wangu na anko wangu wamefanya nini? Mimi ikabidi nimsogelee Kajuna, sponsor wangu, nikamwambia baby, nitakwambia hata usijali, naomba tu nipe muda niongee na Kamila. Hakuna, nataka usikie kutoka kwangu. Mara Lance hapa akaingia. Kwanza ilibidi nishushe pumzi, maana nilijua kabisa Kamila anampenda sana Lance. Lance ikabidi aulize, kuna nini hapa? Kajuna akasema, unajua Kamila amesema kuna kitu anataka kuniambia kuhusu wewe na mke wangu. Ndio nasubiri hapa aweze kuniambia. Hapo sasa Lance akamsogelea Kamila, huku akawa ananiangalia mimi. Mimi nilimuonyesha ishara ya kwamba kimenuka. Basi akamkumbatia pale kisha akamwambia, kwani kuna nini? Huna kifua mke wangu? Hebu ngoja niongee mimi nawe kwanza, ndio kisha tumwambie anko, sawa? Kamila alikuwa analia muda huo msikilizaji. Mimi nilimshika mkono Kajuna wangu na kisha tukatoka. Kajuna akasema, mbona sielewi kuna nini na Kamila, na Kamila analia. Nikasema bwana, jana usiku nilitoka kunywa maji nikakuta wanagombana. Sasa mimi nikamtetea Lance na akaondoka, na ndio maana Kamila amenichukia. Waligombania kitu gani? Ah, wivu tu wa mapenzi. Kamila anaonekana na wivu sana na mwenzie. Basi wakati namtetea Lance, Kamila haniamini hata mimi eti inaweza kuwa eti mimi na Lance tuna mahusiano. Ha, ndo aliyasema kitu kama hiko. Yeah. Kitu ambacho mimi kimenifanya ni panic na mimi tukarushiana sana maneno. Kiukweli huyu msichana ana shida kichwani mwake, ujue bebe wangu. Sasa mimi nikimtetea si atasema namfundisha Lance. Huyo nimeshangaa hii kitu. Hata mwenyewe nimeshangaa bebe, mpaka nilitaka kwanza kumpiga, ila nikajiuzia ingekuwa skendo. Hivi anawezaje kunifikiria mimi na Lance? Na angejua hata hatupatanagi. Na nikamwambia mimi nilikuja kwa ajili ya mume wangu, mimi hata nisingekuja. Yule binti ana kichaa yule. Hebu wacha wamalize wenye mambo yao. Nikasema kweli kabisa mume wangu. Sasa pale tukatoka zetu tukaenda chumbani kwetu. Akataka penzi Kajuna. Ilibidi nimpe, lakini ana madhara. Hivyo haikuwa shida kuweza kuact. Tulimaliza tukaoga, nikamwambia bebe leo usinywe pombe. Akaniambia sawa, na leo nafikiria tulale hoteli, kesho tuanze kurudi Mbeya. Nikamwambia kweli bebe wangu. Basi pale kweli tukajiandaa tukatoka na kisha tukaenda kuaga. Sasa lakini Lance bado alikuwa na maongezi na mwanamke wake, na wote hatukujua Walikuwa wanaongelea kitu gani huko? Basi tuliita pale taxi, maana gari tulikuwa tumemwachia Lance. Akimalizana na mwanamke wake aje, yani akimalizana na mwanamke wake aje. Mimi hapo nilikuwa nasali mno kwamba Kajuna asije akajue issue. Maana hata kama nilitaka kuweza kumwacha lakini asijue huku ugenini ni aibu. Basi tulienda zetu hoteli, tukatulia zetu. Kuna rafiki wa Kajuna wengine waliweza kuja, basi wakawa wanakunywa pale na stories zinaendelea. Message iliingia kwenye simu yangu kutoka kwa Lance. Ilikuwa imeandikwa kila kitu kiko sawa na nimeshamwambia ukweli wote Camila. Unajua kwanza mimi nilishtuka. Nikabidi nimwambie kwanza akasemaje? Akasema analia tu na anaomba nikuache. Ndio hatumwambia anko. Na anataka tuendelee na mahusiano yetu. Ila mimi nihame Mbeya ndio atatunza hii siri. So umemjibuje? Mimi ni mwanaume siwezi kuendeshwa. Kwanza uko wapi? Kwa sababu niko njiani nakuja mlipo. Hapo nikamwelekeza si tulipo, akaniambia okay, natafuta nafasi tuongee na nimekumiss. Nikamwambia okay. Naaga basi naenda saloni. Nitakwambia nilipo. Akasema okay sawa. Kwa nikamwambia bibi wangu nataka kwenda saloni, nywele zinaniwasha. Akaniambia sasa unakuja? Nikamwambia nitauliza wahudumu. Akasema okay sawa. Kweli akanipa pesa nikatoka zangu mie huyo. Nikawasiliana na Lance aliyekuwa amechukua hoteli sehemu aliyokuwa amelala jana yake. Basi mimi nikaenda zangu. Nilipofika kabla hata hajaongea, unajua nilikumbatiwa, nikaanza kupewa mabusu na kisha akaniachia akaniambia umenipa nini wewe safari? Mbona siwazi kitu kingine zaidi yako? Yaani sitaki kabisa kukupoteza wewe. Nikamwambia na huyo Camila wako, hebu achana naye bwana bibi wangu. Nataka kufanya mapenzi na wewe na kama vile hakuna kesho. Basi na mimi kusikia hivyo tena msikilizaji, ndo naloa sikwambie mtu. Tukapeana pale utamu vizuri na kisha tukapumzika, ndo kisha nikamuuliza. Akaniambia pale nishamwambia kwamba siwezi kukuacha. Na kama anamwambia anko amwambie, ila ajue kabisa mimi sitokaa nikamsame milele. Hivi kwani anakupenda hivyo Camila? Sijui bwana. Ushaikutana naye? Ya, alikuwa ni mwanamke wangu kipindi nasoma chuo nikamwacha. Lakini anko alivyoanza niperemba kwamba nioe, ndo nikaona ni moe labda huyo. Mimi naogopa na video yetu ujue. Nishaifuta bebe, hakuna cha kuhofia. Sasa wewe unajuaje kama hakumtumia mtu mwingine? Najua maana ananiogopa sana, hawezi kufanya huo ujinga. Na kwao pia wana kama mkosi, watoto wazuri sana lakini hawaolewi. Hivyo yeye anataka awe wa kwanza kuweza kutoa huo mkosi. Hivyo ndoa anahitaji sana. Lakini bebe hatujafanya poa kabisa ujue. Mimi ujue mpaka saizi bado nawaza. Bebe, mimi na wewe tunapendana. Eh? Tukimwangalia kila mtu mimi na wewe hatuwezi kuwa na furaha. So itakuwaje? Mimi niko na wewe. Hiyo haina ubishi kabisa. Unajua kwanza nikamtizama pale, tukaanza kupeana mabusu tena na kurudia kutiana. Tulimaliza cha pili, simu yangu ikaita. Ilikuwa ni namba ngeni. Lance akaniambia nani wewe? Nikasema sijui namba ni ngeni. Hebu weka loudspeaker, nikaweka pale loudspeaker, nikasema halo. Upande wa pili ukajibu, halo, mi Camila nina shida na wewe, tuongee kama wanawake. Kwanza mpaka nikashtuka, nikamtizama Lance. Nikasema okay, wapi? Wewe uko wapi? Nikamwambia niambie uliko nikufuate. Okay, tukutane basi. Akanielekeza hiyo sehemu. Nikamwambia okay sawa. Lance akaniambia kwa nini umekubali? Nikamwambia kaongea kwa upole. Hata kama nakupeleka. Nikamwambia sawa. Basi tulioga pale tukatoka mpaka aliposema. Lance alisimamisha mbali kidogo gari. Mimi nikashuka na kumfuata. Alikuwa yuko peke yake, macho yamemvimba vibaya mno. Kiukweli nilijisikia vibaya sana. Camila akaniambia Kafe, kwa nini umeniumiza hivyo? Nikamwambia Camila, mimi sikuwa na lengo hilo. Lakini hata mimi pia niliumia sana kwa Lance. Hapana, lakini wewe ni anti yake, uko na unko wake. Kwa nini unamganda kiasi hiko hadi unamroga? Nikasema mimi nimemganda na kumroga? Hapana. Oh, mimi namjua Lance, namjua. Hajawahi kuwa mjinga kwenye mapenzi kama alivyo hivi sasa. Najua kabisa kuna kitu. Ila dada, unachokifanya sio poa. Lance ni mtoto wa mtu, unavyomfanya unamkosea sana. Nikasema Camila, hebu usiwe kipofu. Lance sio mjinga kama unavyosema wewe. Ila Lance safari hii kama alivyokuwa mjeuri na mkorofi na msela, basi kapenda kwa viwango vile vile vya ujeuri wake na usela na ukorofi. Ndio maana, na sio yeye tu, mimi na yeye tunapendana mno. Hapo Camila akanizaba kwanza kibao. Huna haya wewe, wewe ni malaya. Mimi nikamtizama nikasema usije kujaribu tena kuninyoshea mkono wako.
Maana nitakuharibu. Na hivyo ulivyokuwa mweupe kama papai bovu, nitakupasua ushangae. Hey, mimi mtoto wa Mbeya Uswahilini, oho, usinichukulie poa. Oh, achana na Lance wangu nakwambia. Mimi naye tumetoka mbali, achana naye na kuonya, vinginevyo nitamwambia mwanaume wako. Mimi kwanza nikacheka, nikamwambia kwani si umeongea na Lance? Hujamwambia niache? Haya, alikujibuje? Sikiliza Kamila. Mwambie aniache. Akiniacha mimi sitomfuata. Lakini kama hawezi, basi nitafanyaje wakati nampenda sana? Oh, sawa, wewe unajifanya mjanja wewe. Wewe unaroga Mbeya, mimi nitaroga kikwetu kwetu, tutapambana, malaya mkubwa wewe. Nikamwambia umalaya wangu huo ndio unaoweza kumchanganya huyo bwanako bibi upo. Na bado mshenzi wewe. Na hutomsikia kabisa. Kwa pale nikaondoka sasa. Nikaenda zangu kwa Lance, hapo tayari nishawaka na hasira sikwambie mtu. Hans akaniuliza vipi mmemalizana? Nikasema anajifanya mkorofi. Lance akaniambia achana naye. Kweli nilimwomba nipeleke saluni, nikabana pale nywele, kisha nikamwambia atangulie. Mimi nitafuata aliko Kajuna. Basi niliweza kumaliza saluni, nikachukua taxi kisha nikaenda kwa Kajuna. Na siku iliyofuata tulianza safari ya kuweza kurudi Mbeya. Kama kawaida, Lance alikaa siku moja na kisha akaenda field mkoa mwingine. Kamila aliendelea kuweza kunitumia message za vitisho na matusi. Miwala hata nilikuwa simjibu. Nilikuwa zangu kimya kabisa msikilizaji. Baada ya mwezi Lance aliweza kurudi na baby aliweza kuniaga ya kwamba anasafiri. Nikasema sawa. Hapo nipo chuoni tayari. Likizo ilikuwa imeshaisha. Lance kweli alikuja kwangu. Tukafanyana kama kawaida yetu na kisha akaniambia mipango sasa ya kwamba kuna nyumba amepata mitaa ya Block T. Ndiko anakotaka ahamie. Hivyo na mimi nimwambie kabisa Kajuna kwamba mimi na yeye basi tuanze maisha mapya. Tukakubaliana, tukatiana. Akataka pale kuondoka lakini mimi nikamkatalia. Nilitaka alale pale pale. Na mida ya saa 7 hivi za usiku shoga yangu naye alinipigia simu lakini mimi nilikuwa niko busy kukatikia bwana ududu. Nikachukua simu na kitupia huko pembeni. Niko busy bwana, nimeukalia mshipa mie. Mara nikasikia kishindo nje kama mtu vile anavunja mlango. Ui, kwanza nikashtuka kabla hata tujatoka hata nje. Aliingia na mlango wa chumbani Kajuna. Tena hapo akiwa na bastola mkononi. Ndani. Ah! Niliruka pale kitandani. Kwanza nikapiga magoti. Lance naye akanyanyuka akasema anko, anko, anko tafadhali uweka bastola chini. Sasa Kajuna alikuwa anatetemeka. Midomo ilikuwa inamcheza, alikuwa anatetemeka hatari. Mikono alikuwa anatetemeka. Akasema kelele, shenzi, nitakufumua ubongo sasa hivi. Yaani wewe Lance nimekuchukua kijijini kwenu. Eh? Mama yako, dada yangu, maskini hana mbele wala nyuma, na kuleta mjini ulikuwa una kazi wewe. Leo umeamua kuja kutembea na mke wangu. Umemshawishi ili awe anakupa pesa zangu, si ndio? Najua mke wangu hana hatia. Sasa nitakutia ukilema urudi kwenu kitambaa. Toka hapo kitandani haraka. Sasa Lancelot alitoka wala hata kubisha. Kajuna akasema sasa nitakutia ukilema cha miguu. Akaseti ile bastola yake pale. Mwanaume wangu atie ukilema. Na nikasema siwezi kukubali. Mimi nikamsogelea Lance, nikasimama mbele yake nikasema Kajuna, tafadhali naomba unisamehe, sio yeye aliyesababisha mimi kuweza kuwa na yeye, tafadhali. Ni mimi. Kabla hata sijamaliza kuongea, Lance akanisukuma akasema anko, mimi ndio chanzo cha kila kitu. Fanya unachoona kitakupa wewe amani haya moyo. Hata kama ukitaka kuniua anko niue, lakini mimi nimeshakukosea sana. Mimi nikamsukuma na mimi Lance nikasema muongo. Mimi nilimjua yeye hata kabla yako Kajuna, na nikamsaliti na kuja kwako. Mimi ndio mwenye makosa na stahili adhabu, na mimi ndio nimemshawishi akaja kwangu, sio yeye. Kama unaniua niue mimi. Kajuna, mimi ndio nilokukosea na sio Lance. Kwa sasa pale ilivuta nikuvute, Kajuna akawa amechanganyikiwa. Yaani alizidi kuchanganyikiwa, alizidi kukasirika. Akasema mnanichanganya, mnanichanganya. Wewe mwanamke ndio ulifanya hivyo wewe. Nimekutoa wapi wewe na kukusomesha mimi chuo? Unanisaliti na mwanangu. Siamini kama unaweza kunifanyia ujinga kama huo. Eh? Wewe Kathe, nilikuamini na kukupenda sana. Kumbe kipindi chote unataka kuniacha ni kwa sababu ya mwanangu. Nikasema samahani Kajuna. Nashindwa kujizuia kwa sababu nampenda sana Lance. Tafadhali naomba nisamee sana. Naomba nisamee mimi na Lance. Kajuna chozi lilimtoka akasema siwezi, na wamaliza wote wasaliti wakubwa nyinyi.
Kamila aliniambia nikajua na wivu, kumbe ni kweli kabisa, washenzi wakubwa takataka na fyatua risasi. Lance pale ikabidi amrukie, sijui ile risasi ilifyatuka wapi. Wao wakabaki wanatizamana tu. Unajua kwanza mimi nilichanganyikiwa, nikawa nawaza Lance. Maana nilihisi Lance ndio kapigwa ile bastola vile alivyokuwa ametulia kimya. Niliwakimbilia pale Lance akaniambia vaa utoke nje haraka. Nikasema sitoki hapa, natoka na wewe kwanza. Hauko poa, niambie uko sawa. Akaniambia niko sawa. Ondoka bana, mimi kwa nini unisikilize? Nikasema mimi sitoki, natoka na wewe hapa. Pale walianza kukurukakara, wanagombea ile bastola ikaanguka. Kajuna alianza kumpiga Lancelot, naye wala hakuwa anamrudishia. Nafikiri aliacha tu apigwe. Mara akaingia baba majirani pale kama wanne. Wakasema kuna nini, kuna nini humu, kuna nini, tumesikia mlio wa bastola. Mimi nikasema tafadhali naombeni msaada, tutakufa. Huyu baba kaja na bastola kuweza kutushuti. Mmoja akasema wewe, huyu si mume wako wewe? Nikasema alikuwa. Kajuna akasema unasemaje wewe? Yaani mimi unaniambia nilikuwa? Mimi ni mchumba wake mpaka sasa hivi, ila ameamua kunisaliti na mtoto kabisa wa dadangu ambaye ni huyu. Sasa anataka damu imwagike. Hapo Kajuna anaongea huku anampiga magumi Lance. Lance ambaye kwa wakati huo msikilizaji alikuwa anatokwa na damu puani pamoja na mdomoni, maskini ya Mungu. Unajua niliumia sana. Wale wa baba ilibidi wamshike Kajuna na ubonge wake ule. Kumbe naye ana maguvu bwana. Mmoja sasa akasema hebu vaeni nguo mtoke humu, tukutane kwa barozi. Tukasema sawa, kwa tukavaa nguo kisha tukatoka na Lance wangu huku na mfutafuta damu, maskini ya Mungu. Kwa tulifika sasa kwa balozi. Tukakaa, maana naye alishaamka, watu walikuwa wamemwamsha kumwambia kwamba kuna mkasa. Na wamama pia walikuwa kibao wamejaa nje na watoto. Yani ilikuwa kama ni skendo hivi. Baada ya muda alikuja Kajuna pale na wale wa baba, tukakaa, wale baba akaeleza hali waliweza kuikuta, na kisha balozi akamhoji sasa Kajuna. Akaeleza pale kwamba mimi niliambiwa mtoto wa dadangu anatembea na mke wangu, mimi sikuamini. Kwa nikaanza kufuatilia taratibu nyenendo zao, nikaweka ulinzi, na ndio leo nikapigiwa ya kwamba huyu kijana akaonekana hapa. Kwa nikampigia simu rafiki yake kuhakikisha kwamba rafiki yake. Akasema sio kweli, lakini nilijua wote tu ni malaya, hawezi kusema kweli kabisa. Hivyo ni kama kuja mwenyewe, nilikuja nikasema dirishani, nikasikia wanayofanya, ndo hasira zikanipanda. Pale sasa nikaulizwa mimi kama anayosema ni ya kweli. Nikasema mimi nilikuwa na mahusiano na Lance kabla ya huyu, tukaachana ndo nikawa na huyu. Na mimi wakati huo sikujua kama hao ni ndugu hadi baadaye sana, lakini mimi nampenda sana Lance na ndo nikamshawishi huyu kuwa naye tena, ni kosa langu. Lance akasema we mwanamke acha kunitetea, ongea ukweli. Nikasema nachokiongea ni ukweli, wewe ndo unataka mimi niongee uongo kunitetea mimi? Balozi akasema mmekosea sana, mmemkosea sana huyu mzee, na mlichokifanya sio cha kiungwana, lakini mzee na wewe ukupaswa kuweza kuchukua uamuzi mikononi mwako, maana ulichokifanya ni kosa la kutaka kuua kwa kukusudia kabisa. Mimi mwanamke huyu nimemtolea mahari huyu. Mimi ni mwanamke wangu huyu. Balozi akamwambia ndio ni mwanamke wako, lakini kuweza kufyatua risasi na kushuti hilo ni kosa kisheria, na unatakiwa upelekwe polisi. Kama hujui tayari polisi wako njiani, maana wamepigiwa simu na watu walijua kabisa wewe ni jambazi. Kajuna pale akasema balozi, naomba yaishe hapa tafadhali, mimi nitafanya chochote, kesi za polisi sio nzuri. Kwa picha yangu mimi ni mtumishi bwana. Balozi akamwambia ulitakiwa ufikirie hayo kabla hujaweza kutenda. Sisi kazi yetu ni kuweza kuhakikisha amani kwa watu wetu, na hili linahusisha silaha na kutaka kuua lipo juu ya uwezo wangu. Polisi waliweza kufika pale kweli, wakatuchukua sote mpaka kituo cha polisi. Tuliweza kuhojiwa, lakini hakuna mtu aliyempigia simu. Unajua tukashangaa anaachiwa wakati mimi na Lance tunabaki ndani. Tulishangaa. Kwa pale tukatenganishwa mahabusu. Mimi nilipelekwa kwa wanawake na Lance akapelekwa kwa wanaume. Huwezi amini msikilizaji, kesho yake hatukuambiwa kitu. Kesho kutwa yake sasa, siku ya tatu pia tulikaa wiki mahabusu. Tunapigwa na baridi, hakuna hata mtu aliyeweza kuja. Siku ya 8 niliitwa, alikuwa ni Kajuna. Kwanza nilipomwona nilikasirika sana. Unajua nilijitahidi, nikajitahidi lakini siwezi hata kumjibu kitu. Akaniambia, "Oh, umepungua sana." Mimi nikamtizama kwa hasira. Akaniambia, usinikasirikie mimi kwa sababu wewe ndio umekosea, lakini nimekuja kukutoa ili tuendelee na maisha yetu.
Nishafanya kila kitu na kuweka mambo sawa. Nikamwambia na Lance je? Ataozea jela. Nikamwambia basi na mimi pia nitaozea jela. Unaniuzi wewe, si ndio? Usinitie hasira sasa, umesikia wewe? Nikamwambia Kajuna, kama humtoi mtoto dada yako na mimi hata sitoki humu ndani. Na kama siwezi kuwa na wewe. Unajua una kichaa wewe. Kakupa nini yule? Au mibangi mnavuta pamoja, si ndio? Nikamwambia utajua wewe, ila kama humtoi mimi na wewe hatuna cha kuongea. Kwa ujeuri msikilizaji, weza mimi nilinyanyuka na kurudi mabusu. Hapo nina hasira zimenijaa hapa. Niliwaza nifanye nini angalau hata nitoke na mpenzi wangu mimi jamani. Kwanza sijui ana hali gani maskini ya Mungu, nitafanyaje mimi? Nilipata wazo. Kuna polisi kaka mmoja hivi alikuwa anapenda sana kuja kuweza kutuangalia. Na akija ananisemesha sana. Mimi nikaona sasa okay, nitumie uwanamke wangu kwake. Yeye alikuwa anaingia usiku kila siku. Basi usiku ulipoweza kufika kama kawaida yake, mimi nikajilegeza pale. Akaniambia, Kathe una nini? Mbona uko hivyo? Mahabusu mwenzangu akasema kwamba anaumwa tokea mchana yuko sawa. Oh, basi ngoja. Akafunga pale geti lao, akanishika mimi. Mimi nimelegea mno. Akanibeba mpaka kwa nje, akafunga pale. Akanigusagusa, akanipeleka kwenye ofisi fulani hivi. Alitoka akaja na maji ya vuguvugu na kileso hivi cha taulo hivi. Akaanza kunifutafuta, akanipa na panado nikameza, akaniambia pole sana Kathe. Nikamwambia asante. Kathe, nikikuangalia uonekane kama wewe ni mkorofi, msichana mzuri, hebu niambie ukweli, ulifanya nini? Sasa pale nikamsimulia simulizi ya uongo na kweli, ya kwamba kuna jibaba lilikuwa linanitaka likajifanya limeniajiri kwenye shirika na kuweza kunilipia ada, lakini mimi nilikuwa na mpenzi wangu nampenda, ndio wivu sasa akataka kumua mpenzi wangu, kwa tukakamatwa naye, ila kageuza kesi, ndo mimi na mpenzi wangu tuko mahabusu. Ah, I see. Kwa hiyo hakuwahi kuwa mtu wako? Nikasema hata hajawahi. Alienda nyumbani kuwateka wazazi wangu na pesa, ndo anasema kwamba eti alinitolea mahari. Oh. Na inaonekana ni mtu ana connection ni kubwa sana na wajuu, maana kesi yenu haieleweki. Nikasema najua sana, ila kaka. Hapo sasa nikasimama nikamsogelea, nikamshika mikono huku nimechuchumaa, nimerembua vibaya, jicho linalegea lege lege. Nikamwambia naomba unisaidie. Sina hatia wala Lance hana hatia. Ni mapenzi tu. Naomba nisaidie. Ah, sasa mimi nikusaidiaje? Na mimi nitapata nini sasa Kathe? Nikamwambia chochote unachokitaka utakipata kwangu, naomba unisaidie. Kweli kaka kanitazama kwa macho ya tamaa. Nilikuwa nimekuwa vya kutosha. Ninajua wanaume anaponitamani, najua. Nilimshika nikamkalia, tukawa tunatizamana. Nikamwambia nitakupa chochote unachokitaka, naomba tunisaidie. Basi pale nikamnyonya midomo yake ya juu, lakini yeye alinikamata kiuno na kuninyonya kisawasawa. Alinyonya midomo hadi nikajisikia raha kiduchu. Nilimtazama, alikuwa ameshashawishika, maana niliona kabisa na mashine yake imemtutumuka vibaya mno. Mara tukasikia huyu mahabusu mwingine yuko wapi? Akajibiwa pale kwamba anaumwa. Yuko wapi? Akaelekezwa. Mara tukasikia vishindo vya kutembea. Mimi nikasema nani huyo? Polisi akasema mtu anakuja. Mimi nikanyanyuka faster nikaenda kujilaza pale nilipokuwa nimejilaza. Mara aliingia afande mmoja hivi wa kike, akasema vipi, anaendeleaje? Yule afande ambaye hata jina lake sikumjua akasema nimempa dawa, anajisikia vizuri, anajisikilizia. Yule afande wa kike akasema Rahim, hebu nenda kacheki wanaume, kuna mmoja kule anaumwa sana na sijui shida ni nini. Rahimu yule afande akasema sawa, akatoka. Na hapo ndipo nikajua kumbe jina lake kumbe anaitwa Rahim. Yule afande Rahim akaondoka, nikabaki na yule mdada. Yule mdada akaniangalia akaniambia, "Hey, unaendeleaje?" Nikamwambia bado najihisi homa. Wewe uliletwa na yule Lancelot? Nikasema ndio. Imekuwaje wote mnaumwa sana? Mimi kwanza mpaka nikashtuka, nikasema anaumwa naye? Akasema anaumwa sana, sijui shida ni nini hata haongei. Ui, hapo kwanza mpaka nikachanganyikiwa. Bibi wangu anaumwa. Hey. Nilipiga kelele nikasema naomba nikamuone. Akasema dada, hairuhusiwi. Ukamuone. Ukamuone ili waje. Nikasema nijue ni nini kinamsumbua. Amepelekwa hospitalini. Kiukweli nilijilaza pale nikiwa nawaza sana. Hapa Rahimu arudi, atanipeleka mbona? Nilijilaza pale nikimlia mingo yule afande wa kike. Nilivyoona haangalii, mimi nikajitia vidole kooni. Nikaanza pale kucheua. Akasema wewe na unacheuaje hapa? Utadeki, muone mjinga mkubwa wewe. Yule afande wa kike akawa ananiambia hivyo, akatoka nje akaleta pale ndoo. Basi mimi nikajicheulisha pale nikamaliza, nililegea hatari. Rahimu alivyokuja akakuta sieleweki.
Afande akasema huyu naye hebu tumpeleke hospitalini asije akatufia hapa, maana yule mwingine kule anaumwa naye. Maana hao ndo walikuja wote. Rahimu akasema acha basi nimpeleke, akasema sawa. Kwa tulitoka pale na gari mpaka rufaa na sio mbali. Nikaandikishwa pale kisha tukaenda zetu kutibiwa. Nilivumilia sindano pale lakini nikamuomba Rahimu aweze kunisaidia nimuone bibi wangu. Rahimu akasema sawa, haina shida, ila na mimi ujue kabisa una deni na mimi. Nikasema wala hata usijali. Akasema basi nakuja. Nikasema sawa. Kwa hiyo alienda akarudi kuweza kunichukua, nilienda kumuona bibi wangu. Alikuwa chumba cha emergency amelala hivi, midomo imemkauka vibaya mno. Nikamwita baby, akafumbua macho. Nikamwambia nini shida mme wangu? Akawa kama anaongea lakini kakaukiwa mate, maneno hayamtoki. Unajua niliogopa. Nilimsogelea sikioni nikamwambia unasemaje? Akasema arosto baby, sijapata bangi siku mbili, mwili wote unaniuma. Nakufa mwezi, siwezi pona. Macho hivi yalimbadilika mpaka vile viini nikawa sivioni zaidi. Zaidi tunaona tu jicho jeupe tu. Akaacha kupumua, mwili wake ukalegea kabisa. Maana nye nilichanganyikiwa. Nilipiga kelele nahisi kama vile hospitali nzima kama vile walinisikia zile kelele nilizozitoa. Nyie. Hey. Dokta na nurse kwanza walikuja pale. Walinifukuza kwanza hapo. Nilihisi kama kuna kitu kizito kimewekwa kifuani kwangu kusema kweli. Basi naumia, najitahidi kukitoa kitoki, Mungu wangu. Mimi nilikuwa nalia ile hali na maneno yake yale yalikuwa yananitisha mno. Rahimu akasema nini, mbona umekuwa hivyo yule afande? Nikamwambia mpenzi wangu amekufa. Akasema amekufa, amekufa kiaje? Nikamwambia ndio amekufa jamani, nitaishije mimi bila Lance wangu? Kwa hiyo sasa nikawa natetemeka, yani siamini kabisa. Yule afande Rahimu aliweza kuniacha pale, akaingia ndani, akaja akasema hapana. Amewekewa drip ya maji na dawa, mbona hajafa? Wanamhangaikia. Aisee sikuamini, nikasema una uhakika? Akasema ndio. Akasema tulia, atakuwa tu poa. Muda wote huo sijui Rahimu kafanyaje, maana polisi aliyemleta Lance hakuwepo. Hivyo tulikuwa na Rahim tu pale. Nikakumbuka alichoweza kuniambia, niliwaza nifanye nini. Nikapata wazo, nikaomba simu kwa Rahim, akanipa, nikatoka nayo nje, nikampigia Naima shoga yangu, maana namba yake pia ilikuwa ipo kichwani mwangu. Naima alishtuka akaniambia wewe namba ya nani? Nikasema ya polisi. Akasema kwani uko wapi? Uko wapi? Na polisi wa wapi huyo? Nikamsimulia. Naima akasema dia pole sana, kumbe mimi nilikuwa nakupigia kwa sababu alinipigia Kajuna kuniuliza dia. Jamani ukawa upokei, nikatuma message nikamwambia Naima naomba unisaidie dia. Yaani nakuhitaji, nakuhitaji, naomba unitafutie bangi. Akasema nini huyo? Bangi? Alafu nikasema Lance atavuta sasa. Akikosa hiyo ghafla. Yaani anaumwa hoi. Anakaukiwa mpaka mate, sijui anasema arosto. Naima akaniambia usiniambie, nikamwambia ndio hivyo. Na amesema mwili wote unamuuma, hawezi hata kupona. Naomba nitafutie bangi niletee hospitalini usiku huu huu. Akasema dia, napata wapi mibangi na najua nani anayeuza jamani? He? Nikasema najua wewe ni mjanja, na kuomba nisaidie mwenzako, na kuomba. Akasema sawa, yuko polisi. Alafu unajua mambo ya bangi? Nikamwambia hajui. Na ndio maana unatakiwa uweze kunisaidia sasa hivi. Leta, mimi niko hapa. Akasema sawa. Kwa nikakata ile simu nikarudi kwa Rahimu yule afande. Lakini hapo msikilizaji natetemeka. Sijatulia, nakaa mara nasimama. Yaani nilidata, nilichanganyikiwa. Baada ya masaa mawili simu ya Rahimu iliweza kuita. Alikuwa ni Naima, ananipigia. Akasema amefika hospitalini, akawa anatuuliza si tuko wapi, nikamwambia emergency juu huku. Akasema poa. Kweli akaja, nilimwahi nje, akanipa kama visigara 6 hivi. Akaniambia hizi hapa ndo nimepata. Na usiulize nimepataje dia. Jamani umekonda. Nikamwambia niache tu dia yangu, niache. Nimekonda sana, maisha yangu yanaishia huku huku. Naomba nisaidie nitoke. Hasa Lance wangu. Naima akaniambia dia, mimi ni rafiki yako. Nitauza hata utu. Usikae hata siku tena. Sawa? Nikasema sawa, asante dia. Basi pale nikamtambulisha kwa Rahim, akamsalimia, tukaendelea kukaa naye pale. Lance alipata nguvu kiasi kutokana na madawa gani sijui alompatia. Alitaka kuamka na kwenda chooni. Nikamwomba Rahim niweze kumpeleka. Akasema sawa. Kwa nikaondoka naye nikiwa nimemshikilia hivi mpaka chooni huko. Nilifungua dirisha nikapulizia dawa ya mbu. Niliona Ile dawa ya mbu ili kuweza kukata ile harufu ya bangi. Naye alikuwa amenipa na cha kuwashia cha gesi. Nikampa ile bangi na nikamwashia. Hakuamini Lance. Alishika haraka haraka akaanza kuivuta, alivuta haraka haraka ikaisha. Nikampa nyingine akavuta. Yaani alivuta kama vinne vya haraka haraka sana. Nikamwona sasa napata nguvu. Unajua mpaka mimi mwenyewe nilishangaa. Lance alinikumbatia akanibusu. Akaniambia asante sana mke wangu, umeniokoa. Nikamwambia hata usijali bibi wangu. Tukapeana pale mabusu na kusahau kabisa kama tuko wapi. Tukasikia mgonjwa mwingine amekuja chooni. Tulitoka pale haraka haraka huku nikiigiza kama vile nimemshikilia bado. Tukarudi paka pale kitandani kwake akajilaza. Lakini alikuwa bora kabisa kama mwamba hivi. Raimu akasema nampigia simu yule afande akufate, mimi natakiwa nibaki na Lance. Nikasema sawa. Alipiga simu naye akaniaga na kuahidi kwamba kesho anakuja na majibu. Nikamwambia okay poa. Nilimwachia Lance bangi zake na cha kuwashia kile, kisha afande alipoweza kuja nikaondoka zangu nikiwa na amani. Kesho yake mida ya saa 4 niliweza kuitwa. Nilimkuta naye yuko pale akiwa na mbaba simjui. Wakanihoji ilivyokuwa, nikajieleza pale. Yule baba akasema imeisha hiyo, wala hakuna kesi hapo, ni ujinga ujinga tu. Watu wanapindisha sheria kama vile kuna kesi, si wangeenda basi mahakamani. Sawa, imeisha hii, hebu nipeni leo tu. Basi pale kidogo nikapata matumaini. Nikarudishwa rumande. Kesho yake bebe aliweza kurudishwa rumande, lakini mchana alikuja naye akatutoa na yule mbaba wake, tulimshukuru mno. Walikuja na gari, basi nikamwambia nipeleke nyumbani tukaoge kwanza. Naye akasema utaenda kwangu my love. Nikasema kwa nini? Akasema tutaongea tukifika. Nikasema sawa. Kwa tulienda kwake nikaoga, akanipa nguo zangu pale. Unajua nilishangaa. Nikamwambia umezitoa wapi? Akasema kila tutaongea. Basi alitupisha pale, bibi wangu naye akaoga, kulikuwa kuna nguo alizokuwa ameziacha kwangu, pia akabadilisha zile tulizokuwa tumevaa kule rumande, tukazitia kiberiti, tulipikiwa pale na Nai, tukakaa na kuanza kula. Wakati huo yule baba alishaondoka, naye akaniambia dia, nayoenda kukwambia sio marahisi, lakini kwa sababu imetokea inabidi tu uyasikilize. Nikamwambia nini? Kwanza pale kwako Kajuna akaweka mwanamke wake mwingine ambaye anasoma chuo na unamjua. Nikasema nani? Ni yule mdada kama Msomali yule Hilda. Nikasema pia Shemlas ameambiwa asije kakanyaga kule kwake. Na kazi pia wote hamna. Na pia chuo shoga yangu umefukuzwa, barua yako hii hapa. Kiukweli unajua nilishangaa, nikasema unasemaje Nai? Akasema ndo hivyo, sijui imekuwaje, lakini tu umeonekana una hatia huko chuoni. Maana niliitwa majuzi kabla hata hujanipigia nikapewa barua yako. Aisee niliumia msikilizaji, nikasema Nai hapana. Yaani nafukuzwaje bila kuhojiwa? Chuo hiki ni kikubwa, siwezi kufanyiwa ujinga kama huo bana. Akaniambia ndo nakwambia kuna nyaraka zimefojiwa na hisi ndo zimekupelekea wewe ufanyiwe tukio hili. Na kibaya zaidi wazazi wako hawataki hata kukuona shoga yangu upo. Aisee nilichanganyikiwa. Lance alinikumbatia akaniambia bebe, mimi ni mwanaume, nitapambana kwa sababu yako na tutakuwa sawa, wala usijali. Pale pale nikasema Kajuna, Kajuna, kwa nini kanifanya hivi? Kaniharibia maisha yangu kwa nini? Why? Lance akaniambia usijali mpenzi wangu, na kila kitu kitakuwa sawa. Kiukweli mimi sikuwa sawa. Basi nililia sana kukosa chuo na aibu ya wazazi wangu, nililia mno. Lance alimwambia Nai atupishe. Nai kweli akatupisha, akasema bebe, mimi ni mwanaume na nilipokuambia kwamba mimi na wewe tuwe huru, nilijua kabisa haitokuwa rahisi. Sawa mpenzi wangu, kuna pesa nilikuwa na save zitaweza kutusaidia, wala hata usijali. Haitokuwa rahisi, lakini kwa mapenzi yetu na tukasikilizana na kuelewana itakuwa poa kabisa. Au wasemaje? Nakupenda mke wangu. Nikamwambia sawa baby, lakini sasa wazazi wangu mimi jamani wananiuma na chuo. Baby, una kila kitu, una cheti cha form 6 kizuri, utasoma Tanzania. Vyuo vipo vingi sana mke wangu. Hebu naomba uniamini sawa baby, na tutaanza upya maisha, lakini sio hapa Mbeya. Nikamwambia wapi? Naomba tuende Dar es Salaam, kule misheni nyingi, tutatoka tu, tutatoboa. Nikamwambia okay baby wangu. Basi akanikumbatia pale na kunibusu. Tulimuita Naima, tukaongea naye, akasema nguo zangu aliweza kumuomba Hilda anipe, ndo akanipatia zote pamoja na vyeti, lakini vingine ilikuwa ni ngumu kuvipata. Nikasema ah, okay, sio mbaya. Naye akaniambia basi kaeni hapa, mimi nitalala kwingine. Nikasema sawa dia, koti lala hapo kama siku hiyo. Lakini kulivyoweza kukucha tu nikamwambia Lance, bwana mimi naenda nyumbani kwa wazazi wangu. Nikaombe hata msamaha na kuaga. Na Lance akasema na yeye pia Anaenda kuweka mambo sawa ya safari. Nikasema sawa. Kwa pale nilitoka huyo wa safari, nilienda nyumbani, nikawakuta wote, baba, mamangu na dada. Walivyoniona mama akasema, umefuata nini hapa malaya mkubwa wewe? Umeacha mwanaume anayekujali na kukusomesha, umeenda kuhangaika na kibaka mvuta bangi na madawa ya kulevya. Sisi wewe hatukutambui. Tunakuomba utoke hapa. Pale nikapiga magoti, baba alikuwa yuko kimya na dada. Nikasema naombeni sana msamaha, mnisamee mimi nimekosa, lakini nampenda sana Lance. Mama na baba naombeni mnielewe. Mama akasema ulitoa mimba ukanitia aibu dunia nzima, nikakusamea. Sasa hivi unafumaniwa na unakutwa na madawa ya kulevya na bangi kwa sababu ya nini? Wewe sio mtoto wangu. Mama alivyonikana nililia sana msikilizaji, niliomba sana msamaha lakini hawakukubali. Baba alinitimua akasema ondoka hapa kabla sijakuua. Kuanzia sasa hivi wewe huna wazazi. Aisee, nilisukumizwa nje huku dadangu akiniangalia bila hata kusema kitu. Kwa nilitolewa nje kwa kuburuzwa na baba. Mara Lance naye akawa anatokea. Alinikimbilia na kunishika. Baba akasema ndio wewe mvuta bangi, si ndio? Ndio wewe unauza madawa ya kulevya na kuweza kumfundisha huyu. Mmekuwa mateja nyinyi nyote, si ndio? Lance ikabidi aseme hapana baba. Kathy hajawahi kuvuta chochote. Sina haja kujua huyu hana wazazi. Ondokeni kwangu na sitaki kuwaona. Kweli mzee alifunga geti. Mimi hapo nilikuwa nalia sana msikilizaji. Lance alininyanyua na kisha akaniambia naomba unisamehe wewe. Sio maisha haya niliweza kufikiria tuje kuyaishi. Samahani sana, najua ni kwa sababu yangu mimi. Nilinyanyuka pale, akanikunguta vumbi, tukaanza kuondoka. Mara geti likafunguliwa, akatoka dada. Akasema Lance, ulitaka kutembea na mimi huku unatembea na mdogo wangu, si ndio? Ulikuwa na maana gani labda? Kathy, kama ulizani umepata ujue umepatikana, huyu sio mwanaume mdogo wangu. Umejaribia kila kitu kwa sababu ya huyu msela kicheche na kusikitikia sana wewe. Lance, ona aibu mshenzi wewe. Hapo msikilizaji hatukujibu kitu, tuliondoka mpaka stendi. Tukapanda gari mpaka kwa kina Nai. Tulioga hapo, hakuna mtu anayemsemesha mwenzie. Tukaingia kitandani tukakumbatiana. Lance akaniambia baby, kesho tunaondoka, sawa? Nikamwambia sawa. Ulikamilisha mambo yako? Akasema ya. Japo anko ameficha vitu vyangu lakini nitajua tu nini cha kufanya. Nikamwambia yani kajuna mwache tu bana. Naye alikuja na chakula kingi, nyama na chips, ugali. Basi tukala pale tukamshukuru na kumwambia kwamba kesho yake tunaanza safari. Akasema sawa, kwa sababu mimi home ni Dar, tutawasiliana. Nikamwambia sawa. Basi tulilala pale, kesho yake tukaenda Dar. Tulifika tukaja kupokelewa na mdada mmoja hivi, mtu mzima sana, alikuwa na gari ya aina ya Prado. Akatuchukua pale stand na kutupeleka kwenye nyumba fulani vizuri tu, ina vyumba vitatu vya kulala, jiko, dining na gate. Akasema mtakaa hapa. Lance akasema asante, na mimi nikasema asante. Sikuambia yule dada ni nani na sikuuliza, maana nilikuwa nasubiri tu kumuuliza bebe. Lance aliingiza begi langu chumbani, maana yeye hakuchukua kitu kwa anko wake, na nguo alikuwa nazo kama pea mbili alizoacha kwangu tu, na kisha akasema oga baby nakuja, acha niongee na sister. Nikamwambia okay sawa. Kwa mimi niliingia bafuni nikaoga, nikabadili nguo, kisha huyo nikatoka. Nikakuta Lance amekaa kwenye kochi moja na ule dada wako, kama vile wanaonyeshana kitu kwenye simu hivi. Alivyoniona akasema ushaoga? Nikasema ndio. Akasema haya basi ngoja mimi nikaoge, kaa na wifi yako hapa. Nikasema sawa. Basi akaenda zake kuoga. Yule dada akaniambia naona hatujatambulishwa, mimi naitwa Tatiana, ni ndugu na rafiki wa karibu sana wa Lance. Nikasema nafurahi kukufahamu. Akasema okay karibu. Nikamwambia asante. Kwa hiyo hakuongea kitu tena hadi Lance akatoka kuoga, tukatoka na yule dada mpaka sehemu ya kula, akatununulia chakula tukala, na kisha akatupeleka nyumbani. Unajua nilishangaa haondoki. Naye akaingiza gari getini na kuja kukaa sebleni. Mimi nilikuwa nimechoka sana, nikaaga kwamba naenda kulala. Lance akasema nakuja baby, nikamwambia okay sawa. Nikaenda zangu kulala, nilikapitiwa na usingizi. Katikati ya usingizi nikaja kushtuka, Lance simuoni kitandani. Yuko wapi? Nikatoka sebleni sikumkuta. Nikapita vyumba vyote sikumuona. Nikaangalia muda, ilikuwa ni majira ya saa 8 za usiku. Sasa yuko wapi? Unajua mpaka nikawa najiuliza. Nikachungulia nje sikuona gari. Nikajiuliza akaenda wapi? Nikakaa sana namsubiri. Maana nikasikia geti ndo kama linafunguliwa hivi, nikachungulia gari kawa inaingia ikapaki. Lance akashuka kwenye ile Prado na kisha kaja pale ndani. Alivyonikuta niko macho, Lance akashtuka. Nikamwambia ulikuwa wapi? Nilimpeleka sister. Nikamwambia sasa mbona umechelewa? Nilipitia kuona na washikaji kidogo ba kuweka mipango sawa. Nikamwambia okay sawa. Basi nilimshika mkono twende chumbani, lakini alikuwa ananukia sana ile perfume ya Tatiana yule binti.
Yule mwanamke sio binti yule, mshangazi yule. Kwanza nikajikaza, nikaingia chumbani nikamtoa nguo ili nilale naye tupeane raha. Tulikuwa tuna kiss, nikamtoa nguo nikataka kumnyonya mashine akanizuia. Akasema baby naomba bana nikakojoe, nina mkojo sana nakuja. Nikamwambia okay sawa. Kwa aliondoka na kuingia bafuni. Mimi nilishika nguo nikaanza kuzinusa, zilikuwa zinanukia sana perfume yule dada. Ni kama vile walikuwa wamekumbatiana hivi kwa muda mrefu. Mpaka nikajiuliza maswali, nikashika box yake nikaona imelowaloa sana pale kwa mbele. Nikaangalia zilikuwa kama vile nani mambo yetu yale. He, nikashtuka, ilikuwa ina uteute. Yaani haikuhitaji hata degree kujua kabisa huyu ametoka kufanya nini. Swali ni nani ametoka kufanya naye. Niliumia, nikaeka chini kwanza ile box, naye akawa anatoka sasa akiwa ameoga kabisa. Aise, nilimwangalia kwa hasira. Oya, nilimind. Hey. Alinisogelea. Nikamwambia usinishike Lance. Ulikuwa wapi? Na ulikuwa na nani? Na ulikuwa unafanya nini? Nilipomuuliza hayo maswali, Lance akaniambia, kwani vipi? Nimekujibu bebe, nilimpeleka sister nikaenda kwa washikaji. Nikamwambia washikaji gani? Na unaweza kuniambia nini kuhusu hiki ambacho kinaonekana hapa kwenye box yako? Wewe unaongelea nini? Nikasema hivi, umenileta huku unionyeshe jinsi ulivyokuwa umuhuni, si ndio Lance? Pamoja na yote uliweza kupitia siku ya kwanza, lakini still unanifanyia haya Lance. Unajua mimi sijui unaongelea nini wewe. Hapo msikilizaji, mimi nikachukua box yake nikamrushia. Nikamwambia unanisaliti, si ndio? Na kusaliti na nani wakati kila muda nakuwaza wewe? Kwa huu uteute unaotoka mbona ni kitu cha kawaida tu kwa mtoto wa kiume? Eh? Mimi nakusaliti na nani sasa? Na nakusaliti saa ngapi? Unajua nisikilize, sipendi kuhisiwa tofauti. Wakati mimi siwazi mambo ya kipuzi kama hayo. Nimekupenda wewe tu na sio kila mwanamke bwana mimi nampenda. Yaani unakasirika bila sababu za msingi. Au ndo umeshanichoka? Kwa sababu sikupi hela, mimi ni maskini, sio maana yake. Nikamwambia no, haiko hivyo. Nimeona kabisa ninakushika utaki hata nikushike. Umeingia bafuni umeoga kwa nini? Asa baby, haja ndogo imenibana nisiende mchooni kweli? Na nimekwambia nimekunywa pombe. Haya sasa joto la da. Nataka ni enjoy na mke wangu nikiwa nimejimwagia maji. Hilo ndo kosa. Yaani kosa kwenda kuoga. Nisikilize bwana, mimi sijatia mtu yeyote yule, unapoteza tu muda wako, badala tu tupumzike unawaza maswala ya kijinga kijinga. Na ninakwambia kama hujiamini siku unachokiwaza kitakuja kukukuta Kathy. Maana nadhani sasa umesahau ule usemi unaosema kwamba aliwazalo mjinga ndilo ambalo linalomfika. Sasa kama unasema mimi nimetoka kutia, basi njoo uone kama nitakuwa na utofauti kwa siku ya leo. Nikamwambia sitaki. Naomba uniache Lance. Msikilizaji, nilinuna. Akanishika kwa nguvu akaanza kunishikashika huku ananyonya nyonya shingo. Aise, nilishakuwa teja kwa Lance aise. Nilijikuta nalegea. Yaani naingia laini mimi mwenyewe. Nilinyonywa mpaka sehemu zilizokuwa zimekatazwa siku hiyo. Kisha nilianza kupewa mjegeje sasa. Tena nilitiwa mno kuliko hata siku ambazo nakumbuka. Yaani ananitia huku ananiambia jinsi gani mimi ni mwanamke pekee kwake na hakuna kuweza kunizidi mimi wala kunipa mashaka, na kwamba ananipenda sana na anasimama kwangu tu. Basi mtoto wa kike nilifurahia, nikajituma, nikawa naulilia utamu kama vile sina akili nzuri. Tulipitwa na usingizi nikiwa niko hoi kabisa, yani nimeridhika na niliomba hadi po na msamaha juu nikaomba mimi mwenyewe. Akili yangu ikaniambia nilimsingizia maskini bebe wangu. Kama katoka kutia inakuwaje tena nitie mimi tena vizuri hivi tena na nguvu za kutosha. Kwa hiyo nilijiona mimi ni mjinga ise kwa wakati huo. Kulipoweza kukucha nikaamka, bebe hakuwepo kitandani. Nikaamka kumtafuta nikamkuta yuko jikoni anapika. Yaani nyumba tuliikuta ina kila kitu msikilizaji. Nikasimama mlangoni, akaja akanibeba akanikalisha kwenye kikabati cha kikatikati hivi, akanibusu, akaniambia umeamka mke wangu? Nikamwambia ndio nimeamka. Akaniambia umeamkaje mamangu? Nikamwambia nimeamka poa kabisa. Niliona uko hoi, umeuchapa kwa sikutaka kukusumbua. Nikaona nikuandalie chai. Asante, chai na nini?
Na mayai na mkate, si utapenda? Ndio nitapenda. Nimeenda sokoni nimenunua kila kitu tutakachoweza kuhitaji mke wangu. Na sasa hivi nyama inaiva. Kwa hata usipate shida mchana kupika, maana mimi nitatoka. Asante bibi wangu. Basi pale nikambusu, akaandaa chai tukanywa wote na kisha tukaenda kuoga. Tukatiana kule bafuni. Akaniambia naenda mishemishe bibi wangu. Nikamwambia okay baby, kwa hiyo hiyo gari Tatiana amekuachia? Akasema kaniazima tu sister. Ana magari mengine. Nikamwambia anafanya kazi gani kwani? Ana kampuni zake. Nikamwambia siwezi kwamba niajiri kwenye makampuni yake. Kwa hiyo unataka kufanya kazi bebe? Nikamwambia okay, nitakutafutia kazi wala hata usijali mke wangu, sawa? Nikamwambia sawa. Kwa pale akanibusu, kisha akaniachia pesa 30,000, akaniambia baadaye bebe. Nikamwambia sawa. Kweli nikamsindikiza akapanda gari, kisha huyo akaondoka. Basi nilikaa pale nikaangalia mboga huku nikiwa na chat na naye ananipa umbea tu ya kwamba Kajuna sijui anatongoza kama vile hana akili nzuri. Japo yupo na Hilda lakini bado anaendelea kutongoza wengine. Nikasema bana atajua mwenyewe na mpango wake. Hapo akaniambia Hilda anamtangaza eti ana kidudu kiduchu kama kidole cha mwisho cha mtoto eti. Basi mimi nikawa najichekea tu kwa umbea ambao nilikuwa napewa. Nilivisha pale mboga, nikakaanga, nikapika na viazi maana vilikuwepo, nikachonga pale chipsi, nikatulia zangu, nikaangalia TV. Mida ya saa 10 za jioni baby aliweza kurudi akiwa na begi kubwa la nguo. Nikamwambia baby, nguo za nani? Akasema za kwangu baby. Si unajua tena sina nguo. Kwa hiyo niliona nipitie shopping kidogo na wewe pia nimekukumbuka, lakini baby wangu. Nikamwambia yeye umenikumbuka mimi? Akasema ya. Pokea sasa twende chumbani ukaone. He, nyie nikampokea lile begi lake tukaenda chumbani. Basi nikakuta pale track kama pair 4 zimefanana za kwangu na za kwake. Akanionyesha vishati fulani hivi na t-shirt zimefanana. Mimi na yeye na jeans suruali alikuwa amenunulia, japo za kwake ndo zilikuwa ni nyingi na viatu ni classic so malonya. Nikamwambia baby, mbona unaonyesha kama hii ni pesa nyingi sana? Akaniambia ni pesa nyingi, nilikuwa na save baby, lazima ni maintain muonekano wangu. Nikamwambia sawa. Basi aliweza kunipa pale na chupi nzuri sana bila hata sidiria. Maana sivagi sidiria kabisa, labda tu nikivaa gauni linanichora hivi chuchu zangu ndo navaa kisidiria. Basi naweza nikasema nilimshukuru sana. Alioga pale akaniaga kwamba anatoka, nikamwambia sawa. Alivaa akapendeza mwenyewe na raba zake kali akatoka zake. Alikuja kurudi mida ya saa 2 akakuta mimi naangalia TV. Kwa maisha yetu yalianza hivyo. Nilipata kila kitu nilichokuwa nakitaka huku yeye ananiaga kwamba anaenda mishemishe. Tulikuwa tunatoka mara kwa mara kwenda club tuna enjoy. Basi nilizidi kumpenda bebe wangu kusema ukweli. Miezi miwili ilipita na akaniambia amepata kazi kwenye kampuni moja vya bima. Nilifurahi sana. Aliniletea mikataba alikuwa amesaini, niliona kabisa ile mikataba na akanipeleka ofisini kwake. Nyewe nilimshukuru sana Mungu wangu. Baada ya wiki akawa ametulia ofisini akaniambia niende. Nilienda kwa bajaji nikafika mapokezi nikaulizia, nikaelekezwa kwa ofisi yake ilipo, nikaenda nikamkuta mezani kwake mwenye ameweka picha ya mimi na yeye kwenye frame. Akaniambia karibu mke wangu. Nikamwambia asante baby. Basi akapiga pale simu akaita kama watu watatu hivi wakaja, akawatambulisha akasema huyu ni mke wangu anaitwa Kathe. Basi walikuwa ni wadada wanne hivi na wakaka watatu, akanisalimia akaniambia hawa ni kitengo changu hawa. Nikasema nafurahi sana kuwajua jamani. Basi wakatoka pale, mimi niliongea kidogo na baby, tukatoka na kisha tukaenda kula kwenye restaurant moja hivi jirani na hapo ofisini. Baada ya kula akaniambia mke wangu, nikuchukulie taxi basi uende nyumbani, mimi niendelee na kazi. Nikamwambia sawa baby. Basi akanichukulia taxi pale, mimi nikaondoka zangu. Hapo nikiwa nina furaha tele. Lance hakuacha kuvuta bangi, hakuacha. Alikuwa anavuta sana, kitu ambacho nilikuwa natamani sana siku moja aache, lakini alipenda sana na alikuwa haelewi. Kwa kama miezi minne hivi ilipita, akanifungulia mpaka na miduka la vipodozi mitaa ya Sinza. Na wakati huo si ndo tunaishi Sinza pia. Kwa nilifurahi, duka lilikuwa kubwa kiasi na nilichoka kukaa nyumbani. Kwa nilifurahia sana kwa sababu nilikuwa nauza vifaa vya urembo. Kwa niliamua kuanza kusomea mambo ya urembo na mafuta pia mtandaoni. Basi nilikuwa nasoma kila aina vipodozi na dawa za ngozi nini. Nilikuwa najifunza sana kutengeneza mafuta mpaka nikaanza kuhudhuria kwenye mafunzo ya dawa ya ngozi sehemu mbalimbali. Ndani ya miezi hiyo mitatu nikajifunza naijua ngozi na tiba zake kama vile daktari. Kwa hiyo nilijitahidi kuweka mafuta mazuri, tiba ngozi pia sabuni na ice cream mbalimbali, na nilikuwa natengeneza pia zingine za mafuta mimi mwenyewe nyumbani na kuziuza zikiwa zina majina yangu. Na aliyenifanyia mpango wa watu wa TBS na TRA ni bibie Tatiana ambaye sasa ni wifi. Bado baby alikuwa na gari ya Tatiana na mara nyingi alikuwa anabadilisha, mara Prado, mara Vanguard, mara Harrier. Yaani naweza nikasema nikimuuliza anasema yote ya sister yake Tatiana. Siku moja bwana. Najua unatamani kujua siku moja nini.
Usikose katika sehemu ya 4 ya hii simulizi nzuri inayoitwa MSELA. Mimi mpaka hapo nikwambia asante kwa kunisikiliza msikilizaji. Tukutane katika sehemu ya 4, nitakwambia siku moja kilijili nini. Hii ni Ankojay Simulizi na mimi niliyekusimulia naitwa Anko J. Bye bye. Bwana, tukutane sehemu ya 4.